Sababu saa zingine nilikuwa na wiki kule, nikafanya deliverance Thursday, nikafanya deliverance Friday, na ya mwisho nikafanya Sunday. Na katika hiyo deliverance ya Sunday, wale watu wengi ambao walishikwa na msako kule, wengi ni wamama wa kanisa, wengine ni praise and worship, ni watu ambao wamekuwa kwa huduma, si wageni. Na hivyo nikakuja gundua hata ukiwafanyia deliverance mtaziona tu hapo kadhaa. Mapepo nyingi nasema ni madhabahu, ni laana, ni hii. Kwa hivyo ukifuatilia utapata wale watu hawakuchukua nafasi ya kujifanyia kazi. Na hiyo ndio matatizo ya watu wengi. Ndio unaona mtu amekatalia kiwango kimoja, hakuna kwenda level nyingine. Sababu mtu akisha join kanisa anadhani tu itajipeleka. Sasa hiyo msako yote utaona hapo wako kwa mtu mkubwa, lakini hawafikii. Sababu kukaa kwa mtu mkubwa si kupenya. Mpaka ukuwe na muda na uwe na nafasi ya kujitengeneza na kujifanyia kazi ya kiroho. Kazi ya kiroho ndio husaidia mtu, ndio huinua mtu. Scriptures zingine ndawapatia, labda hatutasoma zote, lakini mtaandika huko. Kwa mfano wa Filipi 2:12 inasema mtu afanyie wokovu wake kazi. Mtu akikwisha kuingia kwa wokovu, wokovu huwa ni kazi. Once wewe umeingia kwa wokovu, wokovu ni kazi. Na hiyo kazi si kazi ambayo ni kidogo, ni kazi ambayo ni kubwa sana. Kuna mambo ambayo utaangalia ndani yako. Hiyo ni Philippians chapter 2 verse 12. Na hiyo mambo, okay.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
King James inasema work out. Unaona, continue to work out your salvation. Continue to work out your salvation. Work out your salvation with fear and trembling. Wokovu, mtu akikwisha kuingia kwa wokovu, kuna vitu utazipata ziko huko. Ndio umeokoka, lakini utapata hizo vitu zinakufuata. Kuokoka umeokoka, hakuna mtu anakatana na wewe hujaokoka. Maana kuokoka ni nini? Kuokoka ni kusema tu Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, umeokoka. Inasema if you confess your sins, ukitubu dhambi zako na ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana kupitia kinywa chako, already umeokoka. Kwa hivyo wokovu haina process kubwa. Wokovu ni kama nini? Wacha niwaelezee ndio muelewe. Ni kama ndoa. Hakuna shule mtu anaendanga ati wewe kijana utakaanga hivi na msichana, wewe msichana utakaa hivi na kijana, ati uende course ukae miaka 10 ama miaka 20. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo kitu ikaliwe, si na mtu. Songa hivyo ndugu. So hakuna mahali ambapo ati wewe utaamka tu ati uambiwe wokovu enda usome miaka 10. Ati utasomea miaka 10 ndio upate marriage. Sasa ukimaliza 20 years unaambiwa bibi ndio huyu na wewe ndio huyu. Hakunanga kitu kama hiyo. Lakini kile ambacho huwa kinafanyika kwa wokovu, kwa ndoa, tunapatianga mtu certificate. Mtu upe, we tulia wewe. Mtu anapatiangwa certificate. Na akikwisha kupewa hiyo certificate, sasa anapatiwa aende kwa ndoa. Sasa certificate kupata ni rahisi ya kuoana. Ni watu hapo wanachumbiana, wanakuja kanisani, walipelipe gharama zile zitalipwa, wapewe certificate ya ndoa. Lakini wajasomea ndoa, but wamepewa certificate. Sasa wakienda kwa marriage, ndio sasa kazi inaanza. Ndio utajua huyu mume wako ako hivi, huyu mke wako ako hivi, ndio utajua ana hasira, ndio utajua ako na hii. Kumbe kazi iko kule. Kazi iko kule, haiko hapa. Certificate unapewa kwanza, lakini shule ile tulienda ya primary na secondary, chairman, tulisoma kwanza kisha tukapewa certificate. Lakini hii ya marriage unapewa certificate kwanza na unaambiwa kwenda ukasome huko. Sasa naye wokovu ni hivyo.
Once umeamini, umeokoka, umeingia, ni kama hiyo certificate umepewa. Lakini baada ya kupewa ndio utagundua umeokoka na hauna ndoa. Umeokoka, unafanya vitu haviendi. Sasa ndio mtu urudi, ndio Paul anatumia jina tujifanyie kazi, work out. Unaweza angalia mtu ambaye ameokoka na amejifanyia kazi, na unaweza angalia mtu ambaye ameokoka na hajajifanyia kazi kwa maisha yake. Wokovu ni kazi. Ni kazi. Kuna kule utaomba, kuna kule utafunga, kuna kule utanunua viti kanisani, kuna kule utanunua lori ya mchanga ama ununue mawe tatu, kuna kule utanunua kama bati kamoja, hiyo inaenda kwa kazi yako. Kuna kule utatoa fungu la 10. Kuna kule utachukua dhabihu useme mimi nimeona kwetu hatuowi ama hatuolewi, nataka kufanyia hiyo roho kazi itoke kwangu. Nataka kuifanyia kazi maana nimeokoka. Niifanyie kazi mpaka itoke kwangu. Sasa mtumishi wa Mungu Gideon ni mtu mzuri sana. Hata malaika wa Bwana anapomtokezea anamuita mighty man. Punguza hiyo yake. Mighty man of valor. Iko wapi hiyo? Punguza hii tu, ni kusoma, si ati inahubiri. Anamuita mighty man of valor, mtu mkubwa wa Mungu. Lakini sasa hiyo ukubwa iko wapi na imefunikwa na madhabahu ya baba yake? Where is hiyo ukubwa? So anamuita mighty man of valor, mtu mkubwa. Anamwambia mtu mkubwa, tulia, mtu mkubwa wa Mungu, Bwana yuko pamoja na wewe. Shujaa, Bwana yuko pamoja na wewe. Sasa Gideon anashindwa, mimi ninasiaga ngano ninaweka kwa pango. Ninasiaga ngano ninaficha. Ninasiaga ngano ninaficha. Sasa itakuwaje Mungu ananiita mtu mkubwa na mimi mwenyewe nimegandamizwa na adui? Ninasiaga ngano ninaficha kwa mapango. Hata akauliza malaika, na ikiwa basi Bwana yuko na mimi, maana alimwambia shujaa, Bwana yuko pamoja na wewe. Akamwambia, na ikiwa Bwana ako na mimi, yako wapi matendo yake makubwa tuliyoambiwa na baba zetu? Yako wapi hayo matendo yake makubwa? Ni nini ilifanyika? Nini ilifanyika tukaacha kuona Mungu? Nini ilifanyika Mungu akatuondokea? Sasa naye watu wengi wanapokuja kanisani hawataki kujiuliza. Hakuna kitu mbaya kama wokovu wa mtu ambaye ni don't care. Don't care hataki kujua kama anaombanga. Don't care hataki kujua kama anakuwa kiroho. Don't care hataki kujua kama kuna mabadiliko anaona. Yaani ni kiwokovu cha mtu don't care tu. Hakuna kitu mbaya kama wokovu ya mtu don't care. Sababu Gideon yuko na kitu ninapenda. Anauliza malaika, ako wapi Mungu? Yako wapi matendo yake makubwa tulioambiwa na baba zetu? Na hiyo inafaa kuwa kilio ya kila mmoja wetu hapa. Tunafaa kuwa tunauliza, Mungu yuko wapi? Kwa nini sijamuona Mungu kwa hapo Sowanda? Mungu ako wapi? Ni nini inafanyika kwangu? Kwa nini tangu niokoke ndio imekuwa mbaya kuliko hata kabla niokoke? Unafaa kuwa na hiyo kilio. Kunafaa kuwa na cry, kilio katika spirit ambayo inauliza, ako wapi Mungu? Na ni nini inafanya nisimuone Mungu? Yuko wapi? Madhabahu, wale mnaandika, an altar is a spiritual throne that was established. An altar is a spiritual throne that was established. Madhabahu ni jengo la kiroho lililowekwa. Madhabahu ni jengo la rohoni lililowekwa. It can either be an error that was made. Inawezekana ni makosa ilifanywa ndio ikaleta hiyo madhabahu. Maana ni vizuri kujua madhabahu uletwa na nini. Ikiwa kuna makosa ilifanywa, makosa ilifanywa italeta madhabahu. Pastor Maleu utanisomea First Kings 21 kuanzia 22. Tuandike tu First Kings 21 22 to 29 na Second Kings chapter 10 verse number 7. Second Kings 10 verse number 7.
Wa kwanza 21, 22.
Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhabisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari Jezebeli akisema, mbwa watamla Jezebeli katika kiwanja cha Jezreeli, mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani ndege wa angani watamla. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Jezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayalete yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayalete mabaya hayo juu ya nyumba yake.
So it can be an error that was made, or number two, a door, an evil door that was opened. Hizo ndio vitu hufanya madhabahu iingie kwa familia. Hizo ndio vitu hufanya madhabahu iingie kwa family. Ikiwa kuna makosa ilifanywa, na hiyo makosa wale watu walitangulia hawakuishughulikia, waombe, watubu, ita establish an altar katika ulimwengu wa kiroho. Mtaanza kupigwa na kitu hamjui kimetoka wapi. Ikiwa kuna mtu alienda akafungua mlango, akaenda kwa mganga, hiyo ni mlango ilifunguka ya maroho hiyo kukuja. Hii unasikia watu wanasema anaota mwanaume wa ndoto, anaota mwanamke wa ndoto, ni maroho ilifunguliwa mlango ione mwanadamu ianze kumpiga. Ndio naona kuna watu hawafurahii marriage. Hiyo maroho ndio inafunga ndoa. Huyo mwanaume wa ndoto, mwanamke wa ndoto. Watu hawezi furahia ndoa wakiwa na hiyo maroho. Niliombea mama moja kule kwa mzee, yuko na sijui fibroids imevimba hivi. Akasema ameishi na mwanaume wa ndoto for 7 years. Hebu mtatafuta hiyo hata kama hatukuwa tumeandika. Ameishi na mwanaume wa ndoto miaka 7. Sasa imeleta fibroids. Na niliwaambia mtu akiota na huyu mwanaume wa ndoto utapata vitu kama fibroids, utapata vitu kama infection haziponi, utapata mtu ako na mashida ya kizazi. Hii yote inaletwa ni mlango mtu alifungua. Sasa tunapokuwa tumeokoka, kuokoka ni kupata mwangaza. John 8:12 inasema Yesu Kristo ndiye njia, ndiye mwangaza wa dunia. Anayetembea ndani yake ama anayeshikamana na Yesu hataenda tena katika giza.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Anifuataye hatakwenda gizani kamwe. I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Ni Yesu. So tumekuja kwa mwangaza, maana tumekuja kwa Yesu. Tumekuja kwa the light of life. Lakini ili mwangaza huo ufanye kazi kwetu, ndio nimesema kuna mambo hapo ya wewe mwenyewe kuangalia. Ahabu amefanya makosa, nyumba yake haikuwa na shida. Amefanya makosa, ametamani kiwanja cha mwanaume anaitwa Nabothi. Kiwanja cha sijui ni ndio leo inaitwa nini? Hii kama tunda ndio apple. Ndio apple. Ametamani hicho kiwanja. Na wakati ambapo ametamani, amemuua huyo mwanaume, wameshirikiana na bibi yake wakaua Nabothi. Hicho kitendo kimemfikia Mungu. Mungu amesema sababu Ahabu wameshirikiana na Jezebeli wakaua Nabothi, nitaleta mapigo kwa hiyo nyumba. Mungu ameachilia judgment. Manake altar, an evil altar, wale mnaandika, huwa inafanya judgment ya Mungu ikuje kwa mtu ama kwa familia. An evil altar huwa inafanya judgment ya Mungu ikuje kwa either mtu ama kwa familia hiyo. Wakati ambapo kwa family kuna madhabahu mabaya, ita attract God's judgment. Ita attract judgment ya Mungu. Ndio unaona kuna watu ni Mungu anawapiga. Judgment ya Mungu imekuja sababu ya ile madhabahu iliinuliwa huko. God's judgment has come. Kwa hivyo kukiwa na madhabahu mbaya, Utapata kuna judgment ya Mungu kwa family hii, kuna judgment ya Mungu kwa huyo mtu. Sasa hii kitendo Ahabu amefanya kimeenda kwa spirit, kikajiform, ikawa ni madhabahu. Na baada ya kuwa madhabahu imeleta judgment ya Mungu. Mungu amesema hiki kitendo nitapiga Ahabu, na kama sitampiga, naye bibi yake Jezebeli umbwa wataramba damu yake. Already judgment ya Mungu imeingia kwa nyumba ya Ahabu sababu ya hiki kitendo amefanya. Hii mlango kidogo tu amefungua. Kuna vitu zingine usifanye sababu utafanya ilete judgment kwa watoto wako. Watoto waanze kupigana vita hawajui ilizaliwa wapi. Na kama utapata watoto ambaye hawataweza, watakuwa na uwezo wa kwenda kwa spirit wajue hii haswa ni nini tunapigana nayo, wataishi maisha ya kifungo, wataishi maisha ya utumwa. Sasa mtoto yote anazaliwa kwa nyumba ya Ahab anangojewa na judgment ya Mungu. Nitapiga watoto wa kiume. Ndio nilisema ukitaka kujua ni madhabahu gani inatawala family, usiangalie sana wasichana, angalia kiume kwa nyumba yako. Wale mko na watoto wa kiume, male child. Angalia huyo male child maisha yake iko aje. Ukiona amekuwa zuzu hawezi oa, unajua huku kuna madhabahu ya kuzubaisha wanaume. Ukiona anaenda anashuka, unajua huku kuna madhabahu. Sasa wale ni target, ni male kwa nyumba ya Ahabu, si female. Maana mwanamke ataolewa aende kule akajoin madhabahu ya Bwana kule, lakini mwanaume hawezi enda kujoin madhabahu ya kule. Sasa nikioa mke wangu, hata kama ako na madhabahu ya kwao, mostly ile madhabahu atatumia ni yangu. That's why atachukua jina yangu, atachukua mimi ni Mrs. Apostle, amesimamia hiyo, na huwezi muuliza we sasa umekuwa aje Mrs. Apostle. So in one or another yuko hapo kwa Apostle. Mimi ni Mrs. Apostle, anaweza simamia hiyo jina. Akasema Bwana asifiwe, mimi naitwa Mrs. Apostle Julius Wonder. Anaweza jiita hivyo na hutamuuliza majina yake imepotelea wapi. Amejificha kwa ya bwana yake. Mwanamke hutumia madhabahu ya bwana yake, sababu ataolewa atoke kwao aende kwa madhabahu kule. Sasa akipata kule hakuna madhabahu strong, atakuja na madhabahu ya kwao. Akikuja na madhabahu ya kwao na ilikuwa mbaya, itakupiga ikuweke chini. You can have a very beautiful wife, but the altar is very bad. Ata akikuja na ya kwao kule akose kuiwacha, I'm telling you, utaona kivumbi ile hujaona. Kwa hivyo tunaangalia hawa watoto wa kiume wako aje, wanakaa aje. Sasa judgment ya Mungu ikaingia. Judgment ilipoingia, Ahabu akaenda mbele za Mungu akatubu, akamwambia Bwana nisamee. Bwana akamtuma tena Prophet Elijah, akamwambia wewe umeona vile Ahabu amenyenyekea, nimesikia, nimebadilisha, sitalete haya mapigo siku zake, lakini nitalete siku za watoto wake. Sasa hapo wakakosa mtu wa kuintercede aombee hawa watoto. Tunaongea kuhusu kujua ile madhabahu inapigana na wewe, sababu wewe hauko peke yako, kuna madhabahu inapigana na wewe. What do you have? Nani yuko kwa saba? Then give me what you have. Mkono gani? Fungua huduma yake. Harakisha. Eh? Hakuna kuiba.
Tulifunga.
Mlisema nini?
Hakuna kuimba.
Hata imba.
Hakuna kuhubiri.
Nyinyi nani?
Huku kwetu hakuna hizo.
Huku kwetu.
Huku Shosho. Shosho.
Shosho alisema nini?
Shosho.
Shosho alisemaje?
Hakuna kuhubiri.
Shosho alisema hivyo?
Hakuna. Nilisema.
Umeshika nini shosho?
Nilifunga sauti.
Sauti.
Niliharibu ndoa. Alizoea.
Ulitumia nini?
Akafikiria nimenyamaza.
Unatumia nini kuharibu?
Kumbe
Itusaidie, kama hatusikii tutasema nini? Kuangalia, sababu mafundisho ni kitu cha muhimu sana. Otherwise utaishi kanisani, uishi kanisani, uishi kanisani, mwisho utakuja kutoka huku na uchungu. Utakuja kusema mimi nilikaa hapo sikuona, mimi nilitumika hapo sikupata chochote. Lakini wewe hukukaa chini ujue ni madhabahu gani hii huwa inapigana na mimi. Sasa huyo ni msichana wa praise anaimba, lakini mapepo inasema tumeshika sauti yake, sisi ni nyanya yake, na anaimba na yuko kwa nani? Yuko kwa nani? Kwa? Sasa Mimi mnanivamianga bure, na huyo yuko kwa komanda. Na mimi hakuna mahali. Fungua huduma yake. Harakisha. Kwa watatu sijui wawili. Mke wangu alikuwa amekaa na chairlady wa huko. Akamwambia, huko kuna shida. 3/4 ya hii watu wote apostle ameshika, wote ni washirika, ni watu wa ndani. Kwa hivyo huwezi laumu mtumishi wa Mungu. Ni watu wameingia kwa wokovu, wamejoin kanisa, lakini wamekataa kujifanyia kazi. Wenyewe wamekataa kujifanyia kazi. Sasa utakaa hapo tu. Si unaona hiyo ni mapepo iko wapi? Na huyo mzee kung'oa mapepo si rahisi, si ngumu kwake. Hiyo ni kitu hata atapiga waya hivi itaenda tu. Waya peke yake ting ting itaenda. Mimi nimekaa chini yake, nimeona Mungu. Nimeona Mungu chini yake. Lakini huyo sasa ni my sister, hajaona Mungu. Mimi tofauti ni nini? Nimejifanyia kazi. Nitakaa mzee, fungu langu la 10 ni hii. Nitakaa mzee, sadaka yangu ni hii. Nitakaa mzee, nimeweka dhabihu hii. Huyu ni my sister, we are serving the same father, lakini yeye hajajifanyia kazi. Kwa hivyo amekwama, bado anatawalwa na shosho. Mumetengeneza? Okay. Fungua huduma yake. Harakisha. Hakuna kuimba.
Tulifunga.
Mlisema nini?
Hakuna kuimba.
Hata imba.
Hakuna kuhubiri.
Nyinyi ni nani?
Huku kwetu hakuna hizo.
Huku kwetu.
Huku Shosho. Shosho.
Shosho alisema nini?
Shosho.
Shosho alisemaje?
Hakuna kuhubiri.
Shosho alisema hivyo?
Hakuna. Nilisema.
Umeshika nini shosho?
Nilifunga sauti.
Sauti.
Niliharibu ndoa. Alizoea.
Ulitumia nini?
Akafikiria nimenyamaza.
Unatumia nini kuharibu?
Kumbe sikunyamaza.
Unatumia nini?
Ulevi.
Ulevi.
Wanawake.
Na huyu umeshikaje? Huyu umeshikaje?
Hakuna kuhubiri.
Hakuna kuhubiri.
Hakuna kuhuduma. Hakuna kuimba. Atakaa hapo bure tu.
Atakaa bure.
Bure.
Sauti umeifanyaje?
Nilifunga.
Ulifunga.
Akiimba inafungana.
Akiimba inafungana. Haya, chomeka. Chomeka mara moja. Fungua sauti shosho. Madhabahu ya shosho. Chomeka. Changanikiwa.
Hapa. Ndio unaona niko mtulivu ndio tufundishane. Hii ni Bible study yetu. Atakaa hapa? Simujibu, atakaa hapa bure. Na yuko kwa komanda. Mahali mimi nimemuonea Mungu, yeye hajaona. Hata ukimwangalia tu physical appearance, si unaona hajaona? Na wanasema hawezi hudumu. Akiimba tunafunga sauti yake. Sisi ni shosho. Kwa hivyo ni watu hawajakubali kujifanyia kazi. Sasa hiyo ndio inatukula sana. Hata ndio inafanyanga saa zingine tunagombana na hawa. Ni madhabahu tu ziko ndani zinawasumbua. Na hizo madhabahu zinaitangwa undealt altar. Madhabahu ambayo haikuwahi kushughulikiwa, hata upande uende kwa mlima itakushukisha tu. Kwani huyu mwenye alikuwa vice president akatolewa, kwani ni nini hiyo? Si iko kwao tu? Si hata ndugu yake alikuwa Ndugu yake alikuwa nini? Alimaliza. Basi. Si nakwambia. Haya, kule kwingine zamani huko kwa prime. Baba yake ile alienda sana, alienda akafika prime minister. Huyo mzee hata alishinda, wanamuibia, alizuiliwa madhabahu ya kwao akafika tu nini? Prime minister. Hakuwahi kupita hapo. Hiyo ndio inakwambia nguvu ya altar. Unaiona mpaka kwa wanasiasa. Utaiona mpaka kwa pastors. Ukiwa pastor ukose kuishughulikia, wewe utatuombeanga tu. Utatuombea tunavuka, utatuombea tusaidike, lakini wewe utabaki unalia mpaka ile siku utaandika hii ndio madhabahu na uende na hiyo kesi uishtaki. Nataka hii tuishughulikie hii. Hii nataka tuivunje. Otherwise tutaua wahubiri bure tu. Utakuwa unasema mimi nimekaa huko sijaona Mungu. Sasa huyu atasema nini? Na ni shosho anatawala. Na unasikianga huyo mzee akisema utatawalwaje na shosho yako? Lakini shosho anamtawala. Tena ndiye anaongea ndani. Anasema huyu hataimba. Atakaa hapa bure. Na wamefuata, wana make sure atakaa hapo bure. Wana make sure kabisa huyu atakaa hapa bure huyu. Na akijaribu apewe kidogo aimbe tu, sauti ina block. Wako hivyo. Hata kuna mtu ukimpa hapa ubiri kidogo tu atagonjeka. Ukimpa ubiri kidogo kitu itafanyika kule mbaya. Haya, kuna hawa waimbaji
Hawa tu kuna karua akiita mmoja hapa ampe, ataimba usikie hiyo wiki asema mimi niliimba nikafungana. Hiyo si kawaida. Hiyo uimbe ufungane, uhubiri sijui uanze kufura wapi, is not normal. Najua nilipewa madhabahu, nilipopewa, imagine nilienda kusimamishwa kazi. Utasimamishwa tu sababu si ni madhabahu inakupiga. Itakumulika. Itakumulika tu. Wafalme wa Pili 10 mstari wa 7.
Ikawa barua ilipowawasilia, waliwatoa hao wana wa mfalme wakawaua.
Sasa angalia ile mambo imetimia. One day watoto 70 wa Ahabu waliuliwa. One day. Ili neno litimie, nitaua vijana wako wale watabaki. Mungu aliambia Ahabu, nitaua watoto wako. Hii mabaya sitaleta siku zako, maana umetubu, nitaleta siku za wanao. Inasema one day watoto 70 wakakufa. Hawa watoto wamezaliwa lakini hawajui kama kuna madhabahu. Sasa ni wewe sometime umezaliwa na wewe hujataka kujua ni madhabahu gani huwa huku. Kwa nini huku mtu akai na bibi? Kwa nini huku watu hawaendi? Kwa nini huku hakuna wokovu? Kwa nini huku hakuna watu wameokoka? Ni nini inakula hii familia yetu? Kwa nini hatuna mtu hata watu kadhaa wameokoka huku? Why? Why don't we have brothers in Christ here? Kwa nini huku mtu anapatanga kazi inaisha? Kwa nini huku watu hakuna hata mtu mmoja amekata kamba akaenda university? Kwa nini watu wanatokea class 3 na 4? Kwa nini huku tu watu wote wanachukuliwa? Wanachukuliwa tu nde, wanachukuliwa nde. Kwa nini wanachukuliwa? Sasa watu wengi wamekaa kanisani but wako ignorant. Kuna watu wawili, kuna mtu anajua ukweli na afanyi, huyo anaitangwa ignorant person. Na namba 2, kuna mtu ajui ukweli, ni mpumbavu sababu hajui. Lakini once umefundishwa ukajua, sasa unaanza kufanya kazi. Wokovu ni kazi. Salvation, peleka watu kule. Salvation is work. Salvation ni kazi. Ni kazi kutafuta ni nini hii? Ni nini hii huku hatuendi? Kupigana, sababu anointing ya leo ni next level, lakini hakuna next level kama hutajua nini unapigana nayo. Nitakupaka mafuta alafu tutakuja kupata baadaye umebaki pale pale. Na mimi nimekupaka mafuta uende next level, lakini sababu haukujishughulikia umebaki pale pale. Watoto wa Ahabu hawajui. Hakuna mtu anashughulika kuomba ajue kweli huku kwetu kuna shida. Hakuna mtu anashughulika kutafuta Mungu. Kwa hivyo kifo iliwapiga one day, watoto 70 wakaondoka. Gideon, mtu anapoenda kuvunja madhabahu, wale mnaandika, kitu cha kwanza huyo mtu ni kutafuta kibali kwa Mungu. Umejua ni madhabahu gani? Number 1, umejua ni madhabahu gani inatawala huko, because you cannot fight what you don't know. Ujue kwanza ni madhabahu gani. Huku kwetu ni madhabahu ya kifo ya mapema. Huku kwetu ni madhabahu ya divorce. Mtu ataolewa atatoka, mwingine ataolewa atatoka, mwingine ataolewa atatoka. Ni madhabahu ya divorce. Huku kwetu ni madhabahu ya umaskini. Ya umaskini unapandanga unashuka. Utapanda, do you have that? The lady ule vitu ziliisha. Utapanda unashuka. Kuna ule the brown ule aliyeka stima na pasi. Nini? Kimbia ene. Kimbia. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Chomeka na moto. Chomeka. Fire all over. Chomeka. Come out. Fungua. Fungua ende. Fungua. Fungua uende. Angaika. Angaika umeshika. Umeshika. Umeshika nini?
Pesa yake.
Pesa.
Na magari.
Pesa iko wapi?
Nilichukua sikuwa na kitu.
Ulichukua na magari? Ukapeleka wapi? Ulipeleka wapi?
Kuzimu. Kuzimu.
Kuzimu. Gari ana? Umechukua?
Hata pesa hakuna, Sana.
Hata pesa. Na ndoa yake iko wapi? Ndoa iko wapi?
Hatutaki.
Hamtaki ndoa? Hamtaki? Nyinyi nani? Nyinyi nani? Nyinyi nani? Nyinyi nani hamtaki?
Familia. Familia.
Familia. Mlisema nini familia?
Nisema hataolewa.
Ulisema hataolewa? Aya, chukua mizigo ende. Chukua mizigo familia. Chukua mizigo. Fire ni kingdom. Angaika, chomeka na moto.
Yesu. Kiboko cha Bwana juu yako. Hangaika madhabahu za familia, hangaika kabisa, hangaika uende, hangaika. Fungua, lete gari yake, lete gari, inua mikono, sema lete, lete gari, sema lete pesa, sema lete ndoa, sema lete, sema weka hapa,
Lete. Weka hapa.
Loose the name of Jesus. Free in Jesus name. Pole, ulikuwa na gari. Pole. Pole. Nimeteseka miaka mingi, badilisha maisha yangu.
Nimeteseka miaka mingi, badilisha maisha.
Nimeteseka miaka mingi, badilisha maisha yangu.
Nimeteseka miaka mingi, badilisha maisha yangu.
Hey. Ukibadilisha maisha yangu, mimi
Mimi nitashukuru.
rejeshewa hiyo gari walichukua, rejeshewa fedha, kila mali iliyopotea Bwana Yesu akurejeshe. Receive back your miracle, receive back your life. Usihangaike tena, Bwana akutembelee kutoka sasa. Umebarikiwa, umebarikiwa. Na kuunganisha na njia yenye baraka. Nimekutoa kwa njia ya kupoteza vitu, enda kwa njia ambayo utapata. Enda kwa hiyo njia yenye baraka. You are blessed in Jesus name. You are free. Simama. What happened?
Sijui.
Ulikuwa na vitu zako, nini ilifanyika?
Nilikuwa na pesa mpaka hata nilikuwa na support mhuduma. Pastor akiniambia tununue kitu tunanunua.
Pastor akisema mnunue, pole, simama hapa tu. Pastor akisema mnunue kitu, una support.
Nakumbukanga tuliwekanga kanisa stima.
Ukaweka kanisa stima.
Nikiwa.
Sasa unaona hata tuliweka kanisa stima, lakini madhabahu sikuwahi kuvunja. Hiyo madhabahu ndio imemkula. My people perish for lack of knowledge. Hiyo madhabahu ndio imemkula. Itaki ndoa, itaki marriage. Hiyo ni warning. Next nitakutoa hapo. Itaki ndoa, hiyo madhabahu. Ndio inasema hatutaki ndoa. Huyo dada ukimwangalia ni sura mbaya. Eh? Basi hivyo ndio madhabahu ubehave. Madhabahu huwa ina behave hivyo. Utakuwa mrembo, lakini sababu life is spiritual itafunga wewe usipate marriage. Life is spiritual. Itafunga anga usipate ndoa. Ni mtu mwenye bidii, itafunga anga usifanikiwe. Because life is in the spirit. Maisha ni roho, maisha ni ndani. Sasa imefunga yeye. Alikuwa na gari hakuna. Alikuwa na vitu haziko. Lakini mapepo inampiga, inasema familia. Once umesikia family, kuna vitu kadhaa vya kuelewa. Kuna vitu chache mbili kadhaa za kuelewa sana. Kuna generational altar. Hii inakontroliwa na ancestors. Hiyo unasikia grandparents. Sisi ni mababu. Ancestral, generational altar inakontroliwa na ancestors. Sisi ni mababu. Na kuna kitu kinaitwa family altar. Hii inakontroliwa na parents. Tunaongea kuhusu father and your mother.
Kama sasa for example baba ya Gideon, that is a family altar. Baba ya Gideon ndiye mwenye madhabahu, anaitwa Joashi, huyo mzee. Na kuna kitu kinaitwa personal altar. Hii ni zile milango umefungua, doors, milango ambayo wewe mwenyewe umefungua, dhambi ambazo wewe umefanya, na habit, tabia, habit ambao wewe umeanzisha. Kwa mfano baba yako hakuwa anakunywa, wewe ukaanzisha pombe, hiyo kitu ikaingia ikakuwa madhabahu kwako. Sasa imekusumbua, imekataa kutoka, itaenda kwa mwanao, na wewe ndio umeanzisha. Ukiulizwa baba yako ama watoto wakikuuliza babu ambaye ndio baba yako, unasema hakuwahi kuwa na mambo ya pombe. Mtu anaweza anzisha madhabahu yake. Mtu. Nakumbuka my spiritual father alikuwa anatufundisha, anasema kwao hakukuwa na hiyo madhabahu ya jela ya watu kufungwa. Yeye ndiye alianzisha hiyo madhabahu ya watu kufungwa. Yeye ndiye ameanzisha, anasema hiyo ya jela ni yake, haikuwahi kuwa kwao. Kwa hivyo kuna madhabahu ambayo ni ya wazazi, inakontroliwa na ancestors, grandparents. Na kuna madhabahu ya family. Baba zetu waliasi na hawako, tunapitia mapigo yao, family altar. Na kuna personal altar, ile wewe umeanzisha. Ile wewe umeanzisha. Unaoa msichana unatupa, hiyo kitu inaenda hivyo, inaingia kwa spirit. Ikiingia kwa spirit unapata kijana wako anaoa anatupa, sababu ishaingia kwa spirit. Hivyo ndio madhabahu huenda. Madhabahu huenda pole pole, ni katabia mtu anaanza, lakini kanaenda pole pole kaingia kwa spirit yake. Kakiingia kwa spirit ni hivyo. My mother, my late mother alikuwa anakimbia shuleni. My late mother alikuwa anakimbia mbio. Akakimbia, akakimbia mpaka akawa number 1 kwa the whole, sijui province ndio gani? Akawa number 1 kwa the whole province miaka hiyo. Nyanya yake mama mzaa baba akampiga na kitu kwa kifua. Ikawa akikimbia akipigwa na baridi, hawezi kaa kwa baridi. Ikaenda hivyo akawacha mbio. Mimi nilipokuja shule, mimi bahati yangu ilikuwa mpira. Lakini tukienda shule nakimbia. Secondary, primary na secondary, hakuna mwanafunzi hata mmoja aliwahi kunishinda mbio. Secondary mzima. The whole secondary, hakuna hata mmoja hivi aliwahi kunishinda mbio. You can see. Unaona vile kitu upenya. Inaendanga hivyo pole pole. Mimi napenda football. Kwangu hawa wote ni football. Ramona kuja kuniambia leo tulifunga sijui class gani. Na mimi kwani unacheza mpira ati yeye. Huyu tulikuwa tukitembea tembea akiona ball anaanza kulia. Huyu Jeremy kakiwa hivi kadogo miaka 2-3 auge kashika. Siku moja tulikakimbisha na mama pale ilikuwa Greenspan. Tulikakimbisha mpaka ikabidi tushikiwe na mtu mwingine pale mbele, hata si wote tukabaki tumejishika hivi. Ndio hivi. Madhabahu ni kitu inaanzanga pole pole mpaka inapata breakthrough, inaingia. Sasa ni wewe upigane nayo uizuie. Ule babu wa huyu ameitwa alikuwa chef, huyo mzee. Chef alikuwa chef. Alijinyonga sababu ya frustration. Huyu ndiye aliniambia hivyo. Sasa huyu amepigana asikue chef. Huyu ni chef, amesomea hiyo uchef. Sasa ndiye ameanza kuiwacha. I think sasa hiyo hufanyi chef. Na huyu amekuwa na frustration sana za kutaka kuoa. Hata ni Mungu amekuja kumhurumia. Vile ule mzee alikuwa frustrated na bibi mpaka akajiweka kamba. Madhabahu inaanzanga hivyo tu. Ni kakitu kanaanza, kakikwisha kupenya kwa spirit, ni katabia wewe umeanza. Kakiingia kwa spirit, ndio nimesema it is a spiritual throne that is established. Kakiingia kwa spirit kajiestablish. Sasa katakuwa kanatumika kupiga hiyo nyumba. Utaona hiyo nyumba vile itakuwa. Sababu kamepenya kakaingia kwa anga ya kiroho, kakajiestablish kwa roho. Sasa unaona huyo ako na bidii. Hata amesaidia pasa kuweka stima, lakini ako na family altar ambaye hakuwahi kupiga. Ukiangalia hapa family altar hii iko Judges.
Hiyo ni family altar. Hii nao generational altar iko kwa Joshua. Babu zenyu huko zamani, hata Tera alitumikia miungu ya mitoni. Nayo hii iko kwa David, 2 Samuel 11 hapo kuteremka. Wakati alienda akalala na Bathsheba, akaanzisha nyumba yake ikaingia madhabahu ya usherati. Lakini baba ya Daudi hakuwa na hizi tabia. Kwa hivyo unaweza angalia hapo kwa notice board yetu ukaona kuna vitu ambazo hizo ndio madhabahu. Generational Joshua 24:2 anawaambia baba zenyu.
Joshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
Baba zenyu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
Maana Tera baba yake Ibrahimu.
Unaona? Long ago your forefathers, including Terah the father of Abraham and Nahor, lived beyond the river and worshipped other gods. That is an altar already. Forefathers, ndio tumesema ile ni ancestors. Already that is a generational altar. Ndio ilikuwa inasumbua Israeli. Generational altar ya Israel walikuwa wanaenda na Mungu, kitu kinawatoa, wana backslide. It was a backslide. Ndio Mungu anawaita oh backsliding nation, oh backslided daughter. Maana walikuwa wanaokoka, wanaanguka. Wanaendaenda, wanaokoka, wanaanguka. Anaendaenda unasikia ameshika kanisa, amewacha. Usitoe hii. Anaendaenda anasimama, anaboromoka. Hiyo ni generational altar. Family altar ni iko kwa nyumba ya Gideon.
Waamuzi 6:25.
Kwa hivyo tumesema ndio tuweze kwenda haraka tusaidike. Number 1 tumesema ni kuidentify ni madhabahu gani inakupiga. Kuna madhabahu ya umaskini katika hizo kategori zote tu, ziko nyingi sana. Kuna family ni umaskini inawapiga, hata wapate kazi mzuri, kitu itatokea iwapige, watarudi wakiwa bure. Hata wapate mlango usikie waliwahi kwenda Amerika, watarudi wakiwa bure. Sababu huko kuna altar ya umaskini. Mtu anajaribu kuinuka, kitu kinamrudisha nyuma. Mtu anajaribu kupanda, kitu kinamuita, kinamweka chini. Mtu anajaribu, kitu kinamrudisha tena pale pale. Sasa jambo la kwanza ni kutambua ni madhabahu gani unapigana nayo. Ndio nimeongea kuhusu altars that fight you. Number 2, sasa ni kuomba kibali kwa Mungu. Kutafuta kibali kwa Mungu uangushe hiyo madhabahu. Judges chapter 6 verse number 17. Kutafuta kibali kwa Mungu, maana kuiweka chini si rahisi. Kuna watu hapa ukijaribu kugusa hiyo madhabahu ya family, familia yote itakuinukia. Kama hujajua madhabahu si kitu rahisi hivi. Family yote mzima watakuinukia, hawatataka kukuona wewe.
Naye
Kuna watu hapa ukienda above altar ya family, familia mzima itakutenga na waanze kukupiga wewe vita. Sababu umeanza kwenda zaidi ya hiyo madhabahu. Umeenda juu ya ile pattern inawatawala. Gideon alipovunja madhabahu ya baba yake, alikujiwa asubuhi na Israeli mzima, wakamwambia Joash, toa kijana wako tumuue. Tunataka kujua nani alivunja hii madhabahu, tunataka kumuua huyu kijana. Ndio sasa baba ya Gideon akasema, ikiwa Baali ni Mungu, jameni muache ajitetee. Sasa hapo ndio Gideon alipona. Ilibidi baba ingililie. Ilikuja mpaka vita ya mwili. Na kule alikuwa anaongea na Mungu kiroho, anapiga madhabahu kiroho, lakini ilikuja physical battle. Unajua wengine hamjajua hii vita inaweza kuja physical. Ukaona mtu amekukunjia ngumi physical, unajua si yeye, ni ile madhabahu nimetoka kulipua. Mtu anakujia physical kabisa, physically. Unaona vile amekukujia, hii si kawaida. Unaenda nyumbani, dada yako anakuchukulia panga. Unaenda nyumbani, ndugu yako anakuchukulia panga. Unaenda nyumbani unapata ujaona watu wanapigana na unashindwa nini wanapigania. Hakuna, ni sababu ile madhabahu imeguswa. Imeguswa ile altar. Sasa ikiguswa lazima iretaliate. Na saa zingine kwa familia kuna ule mtu madhabahu ya family huwa ina control sana. Unaweza pata iko kwa sister ule, ama iko kwa huyu brother, ama iko kwa dada yenu mdogo, ama dada yenu mkubwa, ama ndugu yenu mkubwa, ama ndugu yenu mdogo. Kuna ule mtu anakaliangwa na hiyo madhabahu. Inakuwa ndio hiyo madhabahu ya family ndio sasa yeye. Sasa huyo mtu ndiye anaamkanga. Kama ule mayante na waelezeanga. Ndio madhabahu strong ya huko. Na ajui sababu yeye alikuwa amezaliwa awe auntie ya my grandfather, na huyo auntie alikuwa mganga.
The aunt huyu alikuwa mganga. So hata huyu my aunt alizaliwa ameshika hizo vitu za uganga. Mara mbili nilileta mzee hapa, alikuwa na complain. Unashindwa why complain? Na wakati nilikuwa nateseka hakuwa na complain. Sababu amesikia madhabahu ya kwetu, huyu mzee akikuja ataigonga. Atagonga hii kamtu kainuke. Sasa katika family kuna ule mtu madhabahu ya hiyo inatumianga yeye kuongea katika family. Sasa unaweza kuwa upate madhabahu ya huko kwenyu, wewe ndiye inatumia kuongea. You have to be careful. Nataka muangalie kwenyu, utaona kile naongea ni kweli. Kuna ule mtu mmoja wa grace, kuna ule mtu mmoja ndio hiyo madhabahu ikitaka kuongea inaongeanga kupitia yeye. Mimi najua hapa kuna watu wanaelewa nini nafundisha. Kabisa, kuna watu wanajua. Niliambia mke wangu, unaona sasa madhabahu ya huyo my grandfather alikuwa anaitwa Kioko. Nikamwambia sasa ndio huyu. Huyu ndiye anaumangwa huyu. Hakuna mtu mwingine huyu. Na ule anaumwa ni mimi. Hata nione mtu wetu pastor ameleta mtumishi wa Mungu mkubwa, namwambia woi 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 woi. Si uniruhusu nikuje kwa hiyo mkutano hata aniguse. Atufungulie hii kisirani. Lazima mjue wahubiri wako aina nyingi. Kuna wahubiri ambao wanatumiwa na Mungu kufungua watu. Wahubiri wa miracles ambao Mungu anawatumia kuvunja hizi vitu na kufungua watu. Na kuna wahubiri hawana hiyo laini. Laini yake amepewa tu atufundishe twende mbinguni na ni hivyo. Lakini kuna watumishi wa Mungu, Mungu ameinua, amepaka mafuta, watakupeleka mbinguni na vile vile wamepatiwa uwezo hapa duniani, wanaweza kuondolea hicho kifungo na ukakaa uko free. Si wote wamepewa hiyo roho ya kukuondolea kifungo. Si wote. Ati hiyo uwezo wa kukuondolea kifungo hiyo, kuondoa madhabahu hiyo iwe powerless, uanze kuwa free. Si wote. They can see. Kwa nini hata hapa tunakuanga mpaka na makorino? Unataka kuniambia mkorino akikuja hapa hajaonewa? Amefanyiwa line akachoka na hajaona msaada. Wamefanya line queue. Line yake ni ya Jerusalem. Messia line, clear line, iko line yake iko Kariobangi Riverside. Igoro. Si umeielewa? Na bado hakuna kitu. So unaangalia, unaona, unatafuta kibali cha kuvunja hiyo madhabahu. Kuna ule mtu kwa family unapata yeye ndio madhabahu ya huko. Hata ukiangalia, ukiomba tu vizuri, utasikia amekupigia simu. Ama utasikia umeambiwa, ndugu yetu mkubwa ana complain juu yako na hujamfanyia kitu. Huyo ndio madhabahu ya huko, inatumia mdomo yake kuongea. Kuna watu hapa mkitoa sadaka tu vizuri kwa hii altar, sadaka tu vizuri hapa, utasikia huko. Hata kufa utasikia tu, sababu yeye ndiye mdomo. Wewe unaendelea aje? Juzi nimeota sijui unabomoa nini. Mpaka hiyo siku ataota. Nyinyi hamjui, nyinyi mnacheza. Hiyo siku ataota. Na huyo mtu aota, na kweli hiyo mambo ameota, hata wewe ukitaka kukataa huwezi kataa. Unajua ni kweli. Sasa hapa watu wengi mjatoka kwa madhabahu. Ile siku mtaanza kutoka kwa madhabahu, utaona kwa family. Utaona vita, hujaona. Kuna madhabahu ziko strong, zitakuja physical. Utaona. Utaona hiyo watu wakisema huyu si wetu, watasikia. Watasikia wewe si wao. Hawajui ni kiroho, kwa hivyo wataretaliate na kukuchukia. Badala wajue huyu mtu anapigana vita kuleta hii madhabahu chini. Na ndio unaona zile family kuna madhabahu mbaya kama ya umaskini, mtu akifaulu wanamchukianga. Family nyingi za umaskini zina operate hivyo. Angalia kule mtu wao amefaulu, huyo mtu hapendwi. Ni mubaya, amefanya, afai, anachukiangwa sababu hiyo roho haitaki huyu mtu akiwasaidia. That's why wanamfukuza. Ndio ile roho ya nyumba ya Jacob, wanafukuza Joseph na ndio star yao. Unasikia family mtu mmoja aliendanga akanyagangi kwa boma. Unasikia yuko na miaka kama 7, 8, 9, 10. Kwani hiyo ni nini? Ni madhabahu? Ni nini hiyo iko na power ya kufanya mtu aende mpaka mamake hataki kumuona, babake hataki kumuona, watu wa kwao hataki kumuona, mpaka huyo mtu anasikia hata asiwahi kanyaga kwa hiyo boma. There is a very strong force ambayo inafanya huyo mtu aende asiwahi rudi. Na wanaachwa hapo mikebe, wale wawezi saidia.
Kwa hivyo akipata mwingine tena afaulu, the same thing itafanyika, afukuzwe tena. Hawajui hii ni madhabahu inatufukuzia watu wa baraka. Namba 2 ni kuomba kibali. Judges chapter 6 verse 17.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako,
Kama nimepata kibali mbele ya macho yako,
basi unionyeshe ishara.
Unionyeshe ishara. Madhabahu haiendi kuvunjwa kwa mtu ambaye yuko kwa mwili. Umetoka kukunywa jana ati umekuja kuvunja madhabahu. Hauna power ya kuivunja. Ndio sababu inataka mtu atafute kibali. Bwana, naomba kibali sasa nikaangusha hii madhabahu ya baba yangu. Bwana, naomba kibali nikaangusha hii madhabahu ya mama yangu. Hapo kwa kibali itakupeleka kwa number 3. Number 3, divine instruction. Mungu atakupa instruction. Akwambie chukua ng'ombe wa miaka 7. Chukua, enda miaka 5 tumikia mtu fulani. Ingine hata utaambiwa ng'ombe, ingine utaambiwa 5 years enda kaa kwa Apostle Wonder. Enda kaa kwa Apostle Wonder akufundishe. Ile madhabahu ianze ku weekend. Utapatiwa instruction. Sababu nyinyi mmezoea unaenda tu kwa kanisa unaambiwa leta 7,000. Hakuna kitu kama hiyo. Hapa tunaongea habari ya madhabahu, hatuongei habari ya mchango, tunaongea habari ya madhabahu inayozuia wewe usitoke hapo, inayopigana wewe. Kwa hivyo ni kitu kinataka ukienda kuomba kwa Mungu, uambie Mungu, Bwana nielekeze vile nitafanya. Kuna kipindi nilielekezwa kila Thursday nilikuwa naendanga nakaa ibada ya komanda hapo for 5 years. Hata mama alikuwa anikumbusha juzi, for 5 years nilikuwa naendanga nakaa hapo deliverance. Na sauti ikaniambia usikose hata siku moja. Ndio sababu deliverance yangu ilikuanga ya Wednesday. Ndio napata nafasi ya kwenda yake Thursday. Na kila Thursday nilikuwa nabeba sikosi ka 1,000 nambebea. Asipoitisha nitaumia. Nitakimbia nimtafute nimpe mwenyewe. Nimpe. Ilikuwa sababu nilijua kuna kitu napigana nayo. Na hii kitu iwezi vunjwa na 7,000, iwezi vunjwa na mwaka moja. Mungu akanipa serving. Serving ndio niiweke chini. Sasa wewe unadhani tu ati utaguswa mara moja hivi tuvunje madhabahu hiyo imeishi hiyo miaka yote? Hivi tu. Kama ni hivi basi pokea. Kuna vitu ziko deep sana. I'm telling you, some of you, your ancestral altar, ule mtu wetu kule. Your ancestral altar are very strong, some of you. Na ikipata mhubiri mchache itamuua. Let me tell you the truth. Some of the altars nyinyi mko nayo, ikipata pasta mchache itamuua, ama atakuombea hivi aende kukunywa, ama akuombee alale na wanawake wote mpaka amalize. Some of the altars nyinyi mnadhani ni shallow, iko very strong. Kwani hawa mapasta wanatoa wapi shida nyingi? Pastors wanatoa shida nyingi kwa kuombea watu. Unaekelea mtu mkono ambaye madhabahu yake iko na nguvu kuliko wewe. Na wewe pastor hujainua madhabahu. Hata saa zingine mnakuwa kiafu, hata nyinyi. Saa zingine wacha kukimbia kimbia huku ukiweka weka. Saa zingine jipime mwenyewe, wachana nayo. Sababu huku kuna watu wako na madhabahu strong kuliko wewe. Utapigwa. Utapigwa na hatutajua ulikufia nini. Mtaanza kusema amepeanwa. Lakini wewe umewekelea watu, na katika kuwekelea ukamiti mtu mmoja ambaye wewe umeenda kumwekelea kuja. Umeenda kumwekelea mkono, lakini kwa spirit, inua mkono yako. Kwa spirit ameshika panga akakudunga. Wewe ukidhani ulimwekelea mkono, yeye alikudunga. Unaenda wiki moja, mbili. Nimeona msichana hapo kwa mzee juzi ati amevimba hivi meno. Nikasikia akisema huyu msichana niliambia watu waekelewe mkono hapa. Akaekelea mtu mkono, baada ya miezi 8 amevimba. Iko hivi kubwa, ilikuwa sijui ni Wednesday, imefura hivi. Hivi, hebu tafuta uone kama utapata. Imefura hivi. Nikataka kujua story yake ni kwa nini. Amekuwa hapo. Siku moja akasema mwekelea watu mkono hapo, akaekelea mtu, huyo mtu akakombolewa, lakini na yeye hapa imeenda hivi. And is a very young lady. Sasa kama hauna madhabahu ni riski. Mimi mwenyewe nilienda hiyo Thursday, niliambiwa nisimame huko kabla nikiwa kwa ofisi nikamwekea sadaka ya 50,000. Sababu hiyo madhabahu inaongea Kenya mzima. Na niliwaambia Bwana ameniambia nitaongelesha Kenya. Hiyo madhabahu inaongea Kenya mzima. Ina attract mapepo wewe hujui. Ukienda hapo na hauna altar utapigwa bure ukufe. Sasa unaona kuna mtu unaweza mpatia madhabahu aimbe, akimaliza kuimba tu anawacha ndoa yake. Unampatia madhabahu ahubiri, akimaliza kuhubiri badala hawe mzuri anapagawa.
Anapagawa badala awe mzuri. Unaelewa? Lakini sasa some of the altars are very strong. Are very strong. Mimi nashangaa ati leo unaona pastors ati wanakimbia kufungua kanisa na huyo mtu ndani hajajiami. Hajajiami. Wewe huwezi jiuliza ni nini hii inaua wahubiri? Ni nini hii inafanya mtumishi wa Mungu awache madhabahu aende akakunywe? Ule msichana wa kesha hapa alisema wakipata Pastor Strong, walipata Pastor Strong wakampatia kazi wakamtoa kwa altar. Wewe huwezi jiuliza ni nini hii? Huyu pastor alikuwa mzuri, nini imemuingia all of a sudden anakaa ni kama amepagawa? Sababu ameenda kule ni kuzito na ana dhabihu, ana madhabahu ni weak, akakamatwa. Akakamatwa. Kwa hivyo saa zingine angalia madhabahu yako. Mimi nikiombea watu hapa ninajua madhabahu yangu. Najua uwezo wake, najua gharama yake. Na mimi ni mwerevu kiroho. Nilisikia Wednesday commander akisema Wonder ni intelligent. Yuko na intelligence ndani. Mimi ni mwerevu sana kiroho. Mimi nitaangalia nimeitwa, niangalie, niweke haraka haraka sadaka. Sema mzee ndio naenda kusimama, nimeweka hapo kikombe ya 50. Hiyo iwekwe juu ya kupenda. Unaamua hata kama ulikuwa ufanye kitu kingine usimamishe, utetee maisha yako. Usitoke hapo uone watu wakikuonyesha nanga. Wakisema si aliendanga kuhubiri hii ikafanyika. Unaona watu wanakufa. Haya, wale wao hujaordainiwa, wachana hiyo kimbelembele ya kuokota okota sadaka kwa watu. Hawa watu wanaweza kuua. Akiona umevaa suti anakuita pastor. Akiona umebeba Bible anakuita pastor. Wewe hujafikia hiyo mamlaka, mtu unamuombea anakuambia shika sadaka. Wewe unajua unafanya kazi gani hiyo? Nyumba ya Gehazi, 2 Kings 5:27. Nyumba ya Gehazi imetoa wapi shida? Nyumba ya Gehazi. Hii pesa ya kanisa si ya kukula. Either wewe ni kiongozi wa vijana, wewe ni kiongozi wa wazee, wewe ni kiongozi wa mama. Hii pesa ya vijana, hii pesa ya kanisa ni pesa ya kuogopwa. Pesa ya kanisa, mimi naonanga watu ni pesa ya kuogopwa kabisa. Wazee mmetoa? Basi iende kwa account, pesa yenu ndio hii ile mliweka. Naonanga huyu anaitoroka sana. Naona anajua kitu. Vijana mmetoa, pesa yenu ile mlitoa ndio hii. Wamama mmetoa, ile yenu mlitoa ndio hii. Hauwezi kuwa wewe ndio uko na anointing kuniliko. Mimi nakujanga hapa nasema ile pesa mlitoa ya carpet, si mnaona carpet? Ili nisiletee watoto wangu lawama kwa anga. Na pesa inaumanga watu. Nyinyi hamjui hivyo. Pesa huuma. Pesa inauma sana. Sababu pesa ni damu ya mtu. Pesa ni jasho ya mtu. Leo mimi niko na pastors niliwa block sababu walikataa na pesa yangu. Na si nyingi sana. Kwa hivyo kama mimi nafanya hivyo, you can imagine pesa inaumanga sana. Inauma. Sasa wale mko kwa department mtu anagusa fedha. Tafadhali kuwa msafi isikuletee kisirani. Hebu tusome hapo.
Wafalme wa Pili 5:27. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe.
Amechukua sadaka na huyu mtu si nabii, si kuhani. Gehazi ni mtumishi. Naongea na watu hapa. Gehazi ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Elisha Gehazi. Naongea na wale watu unatafutanga nafasi ya kukaribia pastor ndio uibie watu. Unajua mimi wa karibu na mzee, uonange mimi ndiye nambebeanga Bible. Uonange kuna watu huwa hivyo. Anakaribia pastor ndiye aibie watu. Mimi wa karibu na yeye. Uonange mimi ndio mfungulia mlango. Lete tu utabarikiwa, lete. Utaenda ufunguliwe. Hata mimi niko na hiyo mafuta. Wewe. Ukijua ile hatari unaleta kwa maisha yako. Gehazi alikuwa karibu na Elisha. Na sidhani kama mimi niko na anointing kuliko Elisha. Sababu Elisha alikuwa na anointing kiwango ya kwamba hata hakuhitaji ndoa na hakusumbuliwa na mwili. Huyo mtu si hiyo anointing kwanza ni kali. Hiyo kwanza mimi sitaweza. Yeye unaona ana ndoa na mwili haimsumbui. Hiyo kwanza ni anointing ya kwanza. Ni anointing kidogo hiyo.
Wewe tukikuondolea mke si huko mtafanya masturbation hata utakuwa ni mabinja. Twende. Twende asijue. Huyu anointing ya kwanza hahitaji mwanamke, hajawahi lala na mwanamke kwa maisha yake yote, hajawahi zaa na asumbuliwi na mwili. Sisi tumezaa. Kwa hivyo already hapo tumewekwa X. Ai Sami. Unajua tumekumbuka ile kitu ametuambia pale. Nimenyamaza. Sasa unaona hiyo already tuko X sababu tumezaa. Ya pili, Elisha anafufua. Yaani zile vitu anafanya si za kawaida, na alitumikia mtu mkubwa, mtu aliona na macho yake akienda hivi mbinguni, anaitwa Elijah. Alafu sasa Gehazi sasa ako karibu na Elisha. Ndio mtu wa mkono anaambiwa enda niletee maji ya kunawa mikono, analete, anaambiwa nitengenezee viatu, analete, anaambiwa leo tunaenda kuhubiri kwa mwanamke anaitwa fulani, anatayarisha hiyo safari. Kwa hivyo akaona hata mimi sababu niko karibu na mtumishi, hata mimi wacha nichukueko nini? Sadakeko. Akachukueko sadakeko. Ndio hiyo tunasoma hapo nini ilifanyika alipochukueko sadakeko.
Ukoma wa Naamani
Angalia ukoma wa Naaman ukushike wewe
utakushika wewe na wazao wako hata milele.
Sasa mtoto wote amebeba ako kwa viuno vya Gehazi, hata kabla azaliwe anangojewa na ukoma. Umewahi kuona hivyo? Kabla azaliwe ukoma iko hapa inamngojea. Ukoma inamngojea. Umezaa? Haya. Kuja fulani mimi ni ukoma. Umezaa kengine kuja mimi ni ukoma. Yaani hata vile tulisema Kenya, tuliambiwa Kenya mtoto akizaliwa sijui ako na deni ni shilingi 1 ama 2. Kuna kipindi wanasiasa walikuwa wanasema hivyo, si kweli? Ati mtoto akizaliwa deni ya Kenya imeenda juu, sijui hata akizaliwa anastahili alipe, anadaiwa shilingi 2. Good. Sasa naye mtoto akizaliwa kwa Gehazi anadaiwa ukoma. Mnaona hapo ni pazuri? Sababu ya nini? Hamtaki kuongea. Sababu ya nini? Simseme kwa nguvu. Sababu ya nini? Kukula sadaka. Unajua kuna wale watu wanasema rika baba baba, unaongea tongues 4 5 na unaona maono. Kwa hivyo mtu mmoja unamwangalia mzee kama Richard, unaona maono, na kweli hiyo maono ni ya kweli. Alafu unamwambia hiyo maono, Roho wa Bwana anasema uisukume na 7,000. Wewe na hujamwagiwa mafuta na una madhabahu. Sadaka inatolewa sababu kuna madhabahu. Mimi nikipokea madhabahu ndio hii. Wewe unapokea madhabahu iko wapi? Kwa hivyo Richard atakupa hiyo 7,000. Lakini naye atakupatia kitu kiko kwa kizazi chao kilikataa kwenda, wewe ukibebe. Ndio nakaa unasikia pasa ameshikwa na roho ya unasikia anasodomize vijana na hakuanga nayo. Sababu mapepo ingine ni kali, itakupiga usodomize vijana wadogo. Mapepo ingine ni kali, utachukua tu sadaka hivi, kiuno peke yake inaenda hivi. Na umechukua tu sadaka. Ukiona tu dada unasikia kiuno inakwambia twende mzee. Unaambia watu mimi ninashindwa. Hii kiuno yangu ilikuanga ngumu, imekuwa nyepesi. Itakuwa nyepesi. Itakuwa nyepesi. Sababu sadaka ingine umechukua huko, mababu kazi yao ilikuwa ni hiyo. Wana pump kila kona wakienda. Sasa wewe umechukua sadaka ya madhabahu ya kupump. Kwa hivyo roho ya kupump ikaangalia kama uko na anointing ya kuisiaga, ikaona hauna, ikasema wacha tushike kiuno. Unaanza kupump. Na pump yako inakuwa iko na nguvu sababu haichagui ni wasichana ama ni wamama. Pump. Mama ya 50, pump. Msichana yake mdogo, pump. Mpaka unaona watu wanakuonesania kwa ibada. Wanasema huyu mtu ni mtumishi wa Mungu lakini naye ni mzuri. Huko. Hebu mjaribu. Unaona watu wanapanga line hivi wa kujaribu. Sababu umechukua madhabahu ya pump. You are pumping. Unaanza kutuambia hapa, oh mimi sijui hii pump nilitoa wapi. Ulitoa pale. Ulichukua huko, na huko ni pampers, ni watu wa kupump. You have to pump.
Unasikia mtu analala mpaka na ng'ombe. Iko hivyo. Sababu madhabahu ya huko. Sasa we niambie, kuna watu wamelala mpaka na what is that? Kuna watu wamelala mpaka na ng'ombe. Kuna watu wanalalanga na ng'ombe, wanalalanga na, nilisikia ndugu mmoja akisema, kuna ndugu tuliombea hapa mrefu. Akasema amelala na ng'ombe, kuku, mbuzi, hata mwingine umbwa. Una imagine umbwa anashika umbwa, gui, umbwa. Unashindwa hiyo umbwa anaishika aje? Na wanakubaliana aje? Alafu huyo mtu ndiye anakupatia sadaka na hauna madhabahu. Amelala na wanyama, amelala na kila kitu. Na wewe utakosa kulalwa ama kusumbuliwa kwa ndoto. Uchukue sadaka ya mtu amelala na ng'ombe, hiyo inaitwa bestiality. Mwanaume mmoja hapa alinikonfesia akaniambia amelala na kazini yake, amelala na sister yake, amelala na bibi ya brother yake. Akanihesabia vitu mpaka nikajishika hivi, nikamwambia my brother, siuachie hapo. Na akaanza kutoa sadaka. Akaniambia hii ni sababu ya kulala sijui na nani. Hii ni hii, hii ni hii. Akaniambia kuna siku pia nilienda na kuku na ng'ombe, ndio hii. Akaweka mabahasha hivi 7. Unajua hizo mabahasha niliishi nazo huko muda mrefu sana. Utachukua umeze. Umeze nyama, hiyo nyama ukimeza hivi unaona bibi ya brother yangu. Ng'ombe. Koko. Ndio unaona kuna watu hapa wako nomo na hawezi kuambia walitoa maroho wapi. Mtu anashindwa hii roho nilitoa wapi? Ile siku ulichukua, Gehazi amechukua sadaka. Kwa hivyo nyumba ya Gehazi, what is that? Hiyo feedback. Nyumba ya Gehazi imeingiwa na madhabahu. Oh, ni TV. Oh, sawa. Imeingiwa wa mute. Imeingiwa na madhabahu nyumba ya Gehazi. Sasa ukizaliwa kwa nyumba ya Gehazi, mtaanza vita vya ukoma. Hiyo ndio inaitwa madhabahu sasa. Ikikuja kwa watoto wake, it is an altar. Kama kuna pastors kama sisi nyakati hizo, tutakuwa tunasema baba yenu Gehazi alikuwa na ukoma na nyinyi familia yote mko na ukoma, si kawaida. Naomba ile deliverance ya ule alisema laana. Sijui kama mnaweza pata Greg. Jina huko
Yako.
Niko na uvimbe.
Goita.
Alafu huku nasikia na hata ijaanza
Jina huko. Yako.
Niko na uvimbe.
Goita.
Alafu huku nasikia na hata ijaanza kitambo, nikiomba sana hiyo inapotea. Alafu pia nimeanza sasa jana juzi nimekula hiyo.
Sasa unaona? Kwa hivyo sasa wengine mnapigana kitu hamjui, kile kinakuzuia usiende next level ukijui. Umezaliwa ukakipata na we utafuti Mungu ujue ni nini inaendelea. Ndio nimeongea kuhusu kibali, nimeongea kuhusu divine instruction. Mungu akamwambia Gideoni, soma hapo Judges chapter 6 25.
Mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Ikawa hiyo usiku, maana amekwisha kupata kibali kwa Mungu. Mungu akamwambia,
mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
mtoe ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa pili miaka ni 7,
ukaiangushe madhabahu ya Baali
uangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako.
aliyo nayo baba yako.
Unaona? Hiyo ndio instruction Mungu alipatia Gideon ndio ashinde madhabahu ya baba yake. Alimwambia Gideon, hii chukua ng'ombe wa miaka 7. Gideon akaenda akachukua ng'ombe wa miaka 7. Mungu akamwambia enda vunja madhabahu, akavunja kupitia ng'ombe wa miaka 7. Na Bwana akamwambia chukua huyo ng'ombe mwingine wa pili nijengee madhabahu. Ukisoma Judges 6:28, akajenga madhabahu mpya. Akaita Jehova Shalom, maana hakukuwa na amani. Instruction ya kuvunja hii madhabahu ni gani? Iko sawa? Okay. Listen to this.
Yako.
Niko na uvimbe.
Goita.
Alafu huku nasikia na hata ijaanza kitambo, nikiomba sana hiyo inapotea. Alafu pia nimeanza sasa jana juzi nimekula hiyo chakula ikaanza kukwama.
Kwa ndoto? Kwa physical?
Nikiomba inapotea and then nikiwa
Loose, come out. Name of Jesus. Out. Kimbia ile. Toa hiyo mshale. Toa mshale kwa muombezi. Toa mshale. Toa hiyo mshale ya magonjwa. Toa haraka. Toa hiyo mshale. Toa. Toa haraka. Ngoa. Toa ndani. Fungua kwa jina.
La Yesu, fungua uende. Toa kabisa. Toa kwa mwili wake. Toa enda. Toa enda. Kwa jina la Yesu. Toa hiyo mshale. Toa. Toa enda. Toa enda. Toa bado. Toa. Toa hiyo. Utoi. We nani? Who are you? Eh?
Aya.
Nani wewe?
Anaomba sisi Curses.
Nyinyi nani? Eh?
Curses kutoka familia.
Curses Kutoka familia.
Lakini siku hizi hatuui watu wake.
Amuui.
Tuliua mama yake 2018, alikuwa pastor. Tukamuua, alienda kanisani akahubiri. Friday akakufa. Sasa tukakata, yeye akaenda sasa akafanya ibada ya pressure. Kwao hakuna pressure.
Hakuna pressure. Na yeye umemshika aje?
Na yeye ndiye anaomba.
Umeshika aje?
Si tukimmaliza ndio tuingie.
Oh, mkimaliza mtaingia.
Huyu Huyu ni muombezi.
Mumejipanga? Laana. Haya, toa hiyo laana. Toa haraka kwa damu ya Yesu. Yesu amefanyika laana, tuwe huru ndani yake. Toa hiyo laana kwao. Toa kwa anga yake. Toa kwa anga kwa jina la Yesu. Toa hiyo kitu umeweka hapa. Toa haraka ndio aombe. Toa kabisa. Toa aombe. Toa hiyo vitu. Liambiwa na Greg huyo ni strong huko, hata usupport kazi ya Mungu. That lady. Lakini unaona sasa curses za family. Laana ndio imempiga, imeweka hiyo goita hiyo. Unasikia mamake alikuwa pastor, alimaliza kuhubiri Friday wakamuua. See, I'm telling you. Hiyo ndio inaitwa madhabahu. Laana ni kama gani? Ni kama hiyo tumesoma ya Gehazi. Hiyo ya Gehazi ni laana. Laana pia husumbua familia. Unaweza pata hiyo family imelaaniwa. Ndio sababu hizi ndoa tunawaambia mpeleka kwa madhabahu zibarikiwe. Zijabarikiwa. Hata hizo come we stay, tafuta siku moja, chukua sadaka, chukua na huyo come we stay wako. Weka sadaka kusema pastor tunataka utubariki. Sababu wengine kwa ulimwengu wa physically mnalala, inaonekana ni ndoa, lakini kwa spirit hamna marriage. Kwa hivyo watoto wenyu watakapokuja watatafuta mahali watakanyaga wapate marriage wakose. Si unaonanga Ezekiel akiambia mtu hauna ndoa na yuko na ndoa. Lakini watu hawezi muelewa, anaongea kiroho huyu mtu. Akikuangalia spiritually anaona una marriage. Marriage si kukaa kwa nyumba. Watu wanaweza kaa wawili pamoja but it's not marriage. Sasa kama zile tulikuwa nazo hapa waliachana achana, was that marriage really? Si marriage. Si marriage. Ni vitu watu wamechukuana tu. Kwa hivyo akipata mwanaume mwingine ako able kuliko huyu wake atamwacha. Marriage ni roho. Marriage si kulala. Kulala unaweza lala na mtu yoyote. Sleeping, you can sleep either with an older person, a younger, your age mate, whatever. Kulala unaweza lala na anybody, but that is not marriage. Kulala si marriage. Kila mtu ako able kulala. Hata nikikupa huyu security wangu utalala tu na itaonja kulala. Kwani itaonja nini? Na kulala ni kulala. Hakunanga kulala ya ndoa na ya nje, yote ni kulala. Ukikula chapati kwa hoteli na ukule kwako, ya kwako ndio chapati, ya hoteli ni queen cake. Eh? Yote ni nini? Bas, kulala ni kulala. Hakuna kulala ni sasa hii ni ya watu wameolewa, iko mzuri. Kulala ni kulala yote. Lakini spirit ya marriage do you have? Roho ya ndoa iko. Kwa hivyo watoto wako wakikuja watatafuta mahali watakanyaga wapate marriage, wataanza kustruggle maana haiko kwa spirit. Lakini wale marriage imekuwa established kwa spirit, watapata madhabahu ya kukanyaga. Watapata madhabahu wakanyage. Watapata altar huko wakanyage. Sababu kuna ndoa. Mke wangu ndio wa kwanza kwa kufanya harusi, ndugu yake akafuata. Watapata mahali pa kukanyagia. Sasa hazina baraka. Kwa hivyo hakuna kitu. Kubariki ni nini? Ni kuunite hizi spirit ziweze kukaa na hiyo kitendo ijiform kwa anga, wale watoto wanakuja wapate platform. So unaweza ishingi na mtu mkawa mlikuwa tu mnalala miaka 10, lakini haikuwa marriage. Ni kulala, mlilala 10 years, mwishowe utatoka tu kila mtu aende njia yake. Sababu ni kulala, mlikuwa mnalala tu 10 years. Ni kulala, mlilala 5 years. It was not marriage. Ndoa ni kitu ingine. Ndoa ni kitu ingine. Na kusudi ya ndoa katika Malachi Inasema ili wazae uzao ulio wa uungu. Watoto ambao wata struggle kupenda Mungu, watoto ambao wata struggle kwenda kanisa. Hawa wenyu wanang'ang'ana kwenda kanisa sababu msingi wenyewe ni mbaya. Mtoto akizaliwa kwa msingi mbaya utakuwa unamsukuma kwenda kanisani. Lakini mtoto amezaliwa kwa madhabahu, umesikia huyu mke wa Karoli ameniambia amelelewa kwa nyumba ya Catholic. Kwa hivyo uungu kwao si shida. Lakini hao watoto bahati mbaya tu mimba ikapatikana, angalia huko kanisani huko na yeye. Wewe angalia tu uko church baada huko na yeye. Hata ukimtajia mambo ya kanisa anakuambia nitafikiria, sababu hakuna, hakuzaliwa kwa roho. Hakuzaliwa kwa roho wa ndoa.
Malaki 2:15.
Hata saa hii wakikuja hapa watasikia nina bo. Atakwambia hii, mam tunaenda hapo hubiri ile masaa na ubiringi.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi.
Malaki 2:15.
2:15. Ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au nje kuna mtu mmoja.
Okay, Malachi chapter 2 verse 15. Has not the Lord made them one? Sijui wewe unasoma wapi? In flesh and spirit they are his. And why one? Because he was seeking, He was seeking what? Kwa sauti? Godly offspring. So guard yourself in your spirit and do not break faith with the wife of your youth. Inasema Bwana ameleta bibi na bwana sababu alikuwa anatafuta kizazi cha kiungu. Kwa hivyo kumbe kuna kizazi ambacho si cha kiungu. Judges chapter 2 verse 10. Kumbe kuna kizazi ambacho si cha kiungu. Ndio unaona una struggle kumwambia tu, inabidi ushike kiboko huyu mtoto aende kanisani.
Waamuzi 2:10.
Inabidi kiboko ishikwe ama basi Mungu amuite. Kusipokuwa na hizo mbili hautamuona kwa church. Kuna watoto wanaletwa hapa na kiboko. Nasema utaenda. Utaenda. Mimi siendi, utaenda. Simama wewe, utaenda. Nasema utaenda. Mimi siendi mama. Nasema utaenda. Kaa chini hapa, kaa hapa karibu na mimi, na inabidi kakae hapo karibu na wewe. Kila saa unakaa, mmenionea Brayo. Brayo ana roho ya kanisa. Wewe mwenyewe unajua kule ulimzaa. Na ukimzaa unajua ulikuwa unagonganisha bia aje? Ta. Kwa hivyo ukitaka Brayo awe na roho ya kanisa, ni sasa uanze kumleta kwa madhabahu. Na uanze kupeleka sadaka kwa madhabahu, iende kwa anga, iongee na spirit ya Brayo. Brayo apate spirit ya kuja kanisani. Otherwise bure Brayo atakuwa na roho ya kanisa. Hapo mzee aliniuliza, naona siku hizi umefundisha kijana kukubebea Bible. Nikamwambia mimi hata sijamfundisha. Mimi hata sijui huyu alitoa wapi kunibebea Bible. Hakuna siku nilimwambia nibebee Bible, hakuna. Sijui siku moja ndiye alibeba, sijui, I don't know what happened. Hata huko tulipoenda alinibebea tukapita naye mpaka kwa madhabahu. Akiwa mdogo tukiwa pale kwa gorofa alikuwa analilia hii microphone. Unakumbuka? Anasema uwezo wa Bwana. Hao wanakumbuka. Anasema nipatie uwezo wa Bwana hii microphone. Alikuwa anaita uwezo wa Bwana. Maana mimi nikihubiri nilikuwa nasema uwezo wa Bwana unakuja, uwezo wa Bwana ndio hiyo. So ati hii microphone anaita uwezo. Angalia hata hao watoto wamezaliwa zaliwa huko kanisani. Ndio hao wako huko church wanaomba. Kuna saa ukisema tuombe utaona vile wanaomba. Hawang'ang'ani. Lakini angalia wale wa A. Baba Shirandula. Uone vile kuna ungumu. Inabidi ukabebe hivi. Ukaambie nasema leo utaenda church. Mimi nitaenda baba, utaniua. Nitakuua, utaenda kanisani. Sababu gani? Judges 2.
Waamuzi 2:10. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
wakafa,
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao.
Unaona, kikainuka kizazi kingine nyuma yao
ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda
ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakujua kazi ambayo Bwana alikuwa ametenda
kwa ajili ya Israeli.
And there arose another generation after them who did not recognize, understand the Lord, or even work which he had done for Israel. So sababu ya ndoa hiyo ni ili mupate generation ya watoto ambao watakuwa. Wacha niwaambie, kukua na Mungu kunasaidia sana. Nyinyi hamwezi jua kukua na Mungu hivi.
Ukue tu na mtoto unajua huyu mtoto wangu anaweza piga magoti akaomba, anajua Mungu. Hakuna kitu ya baraka kama hiyo. Hata ukiwa huko kwa dunia hii utakuwa unajua mtoto wangu nimemwacha kwa mikono ya Jehova. Leo my mother hayuko, lakini anajua mwanangu yuko kwa mikono salama. Yuko kwa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtoto anajua Mungu. Kujua Mungu kuna kiasi. Hautaenda kuvuta bangi, hautaenda kukunywa mapombe, hautaenda kufanya umalaya. Kujua Mungu kunawekanga mtu anakuwa na kiasi. Kwa hivyo Mungu, wale mko kijana, angalia sana ikifika kuoa. Maana hapo ndio mnachanganikiangwa, ikifika hapa kuwaambia inakuwa. Nashukuru Mungu juu ya wale wanakubali kushaurika kama hao akina Shadi. Vijana wengi wanatembea na Mungu, ikifika kuoa huwezi mwambia, hata huwezi mwambia si kwanza ufikirie. Hiyo mimi hiyo nimeamua. Basi enda ufanye hiyo umeamua. Ndio sababu unaona maisha yao ni ngumu. Sababu hakuna mtu ambaye anamuongelesha. Vijana wengi ni wazuri sana, lakini akifika marriage, hata ukimwambia brother why don't you take time uangalie, hawezi chukua time. Wananizuia, wataki nikioa. Sisi hatutaki ukioa tukufanye nini? Eh? Na si ati niko na msichana mkubwa ati sitaki ukioa nikupatie wangu. Amona ni mdogo bado. Ti apostle ananizuia hataki nikioa. Sitaki ukioa, kwani unaoa mke wangu? Eh? Unajua ungekuwa unaoa wangu is another case, basi ningetakuzuia, si kweli? Sasa hauowi mke wangu, mke wangu ndio ule. Sasa mimi sitaki aje ukioa. How now? Nataki nikioa. Kwani unaoa nani? Ya pili, ukioa nani anaenda kukaa na huyo unaoa? Unaoa mimi nikaa naye? Si ni wewe utakaa naye? Kama ni Conjestina ni wewe utapigwa mangumi, si mimi nitakuja kupigwa. Sasa hiyo lugha watu wanatumianga wawache. Ati apostle hataki sitaki ukioa haji. Mimi nimefunganisha hapa harusi ngapi? Hawa nimewasukuma aje waoe hawa, nilikuwa nafuruga nao kila saa. Hata huyu namsukumanga aje aoe. Sasa utasema aje ati mtume hataki nikioa? Lakini kuna ndoa tunaweza angalia ukiwa kijana tuone kuna ndoa mgonjwa. Lazima muwe mnaelewa hivyo vijana. There is a sick marriage and a healthy marriage. Kuna ndoa hata kabla uingie already ni mgonjwa. Kama ndoa ya Wamboi na Mbogwa ilikuwa mgonjwa hata kabla waingie. Ni kweli ama ni uongo? Ilikaa huyo kijana maisha yake, hata mama akakufa. Ni ndoa, kuna ndoa mgonjwa hata kabla waingie unaona already hii ndoa imeshagonjeka. Kwa hivyo ukiwa mchungaji unaweza mwambia mwanangu, hii nyumba unaingia already ni gonjwa. Na sababu nyumba iko na mambo mengi, usiingie kwa nyumba mgonjwa, itakufa haraka. Ingia kwa ndoa iko na challenge, inataka mtu hapa sober. Sober anaweza angalia saa zingine akasema, mimi nilikuwa nasikia kwenda lakini sitaenda. Hii kesi wacha niombe. Mimi nilikuwa nasikia staki lakini wacha niende niongee na apostle. Ukiingia kwa ndoa mgonjwa haitastahimili. Hauwezi enda kutoa mtu anawekwa oxygen Kenyatta ati mfungane na yeye harusi na anawekwa oxygen. Ata survive aje? Utamwambia amka upike na hayuko kwa oxygen. Naye marriage ambaye ni mgonjwa, mkifika tu kwa ndoa mnaanzanga vita, mnaanzanga kilio, mnaanzanga shida, sababu already the foundation is a sick marriage. Na kuna marriage the foundation is what? Is healthy. Kwa hivyo hiyo ndoa hata mkienda nayo itakuwa inasimama. Kuna wanawake hapa wako strong. Hata bwana saa zingine anashikangwa na bangi anaenda wiki, bado huyo mama amesimama. Sababu hakuwa mgonjwa. Amesimamia huyo mwanaume mpaka ameponya marriage yake, amerudisha nyumba yake ndani. Sasa ingia kwa ile mgonjwa. Mtaingia tu dakika mbili ameanza kulia, imeisha. Kwa hivyo ukiingia kwa ndoa as a young person, lazima ujiulize, hii uhusiano naingia, huyu mtu tunaingia na yeye, ni uhusiano itakuwa already ni gonjwa ama ni uhusiano ambaye si gonjwa? Hello? Tunakubaliana? Lakini sasa kusema ati kanisani wataki nikioa, kanisani aje sasa? Na sisi tunataka uoe uache usherati. Sababu wengine usipooa huwezi acha kuhangaika kiuno. Uko na hiyo tumeita nini? Uko na pump.
Second Kings chapter 8 verse 27. Ndio unaona unaweza oa mtu mzuri sana lakini madhabahu ya kwao ni mbaya.
Wafalme wa Pili 8:27. Akaiendea njia ya nyumba ya Ahabu.
Akaiendea njia ya nyumba ya Ahabu.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Kama walivyofanya nyumba ya Ahabu.
He walked in the ways of the house of Ahab and did evil in the eyes of the Lord, as the house of Ahab had done. For he was related. Look at that. Na kuna ile sijui ni 17. He was related. The same 17. Rudi nyuma. He was related by, hello, mnaona hapo? He was related by marriage to what? To Ahab's family. Unaweza oa mtu ni mrembo, yuko na hiyo figa mnaitanga figure 8. Anajua kufanya catwalk. Najua naye kuna watu wajui kutembea. Akikutembelea utamwambia tembea vizuri, wewe utaanguka. Sababu vile kinaenda naki. Tembea vizuri. Kama hujui kutembea toa hizo viatu. Lakini sasa hapo umepata ka catwalk. Kanaenda wewe. Unakaa mama mbona unajivuta? Sasa wewe na catwalk wako. Madhabahu ikianza kuwapiga itawapiga na huyo catwalk. Mtakuwa ule jamaa wa utaona kile hujawahi ona.
Mstari wa 17.
Unaona 17, Second Kings 8:17.
Alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala.
Andika hiyo Second Kings.
Akatawala miaka 8 huko Yerusalemu. 18. Akaiendea njia ya wafalme wa Israeli.
Akaendea njia ya wafalme wa Israeli
kama walivyofanya nyumba ya Ahabu.
Kama walivyofanya nyumba ya Ahabu.
Kwa kuwa alikuwa amemuoa binti ya Ahabu.
Sababu shida yake alioa msichana wa Ahabu. Kwa hivyo madhabahu ya nyumba ya Ahabu ikaanza kutawala huyu kijana. Na alikuwa kijana mzuri sana. Mpaka ikamtoa kwa Mungu, ikampeleka kwa tabia za nyumba ya Ahabu. Unaweza oa mke, madhabahu ya kwao ikaanza kukusumbua. Madhabahu ya kwao tu. Si mulisikia hapa Masai akisema alichukua na dada miezi ngapi? Biashara ya 1.6. So, iko na nuksi. Nikaiambia kwenda kufia kwa baba yako. Utasema. Utasema. Kwenda kufia kwa baba yako iko na nuksi. Ukisikia Masai mtu ambaye si wa kiroho anaona nuksi. Masai mtu ambaye si wa kiroho. Ni watu wamezoea kulisha mbuzi huko. Anaona nuksi. Anaona huyu msichana yuko na nuksi. Wewe unadhani kulikuwa kuzuri? Si hapa kulikuwa kubaya sana. Mpaka Masai anaona nini? Nuksi. Akaambia dada wewe kwenda. Dada akajaribu kumwambia nitakufa. Akamwambia kwenda kufia kwa baba yako bwana. Umeshaua mimi. Na huyo kijana yuko 24. 26 amefanya biashara akafika level ya 1.6. Huyo mtu si amebarikiwa? So unaweza oa mtu madhabahu ya kwao ikakusumbua. Unaweza oa mtu madhabahu ya kwao ikakucontrol. Unaweza oa mtu madhabahu ya kwao ikakuja ikafunga biashara yako. Madhabahu ya kwao ikafunga kazi zako. Madhabahu ya kwao ikaua maisha yako. Sasa wokovu ni kazi. Na kazi ni kuangalia ni nini hii inapigana nayo. What am I fighting? Sasa unaanza kujifanyia kazi. Lakini ukikaa hapo tu useme ati mimi nilikuwa nataka kusema mimi ni mshirika wa Wanda. Wanda ni nini sasa? Ati mimi ni mshirika wake. Hata ananijua, hebu acha nimpigie usikie. Apostle. Hata iwe mwai. Ukimaliza kusema hata iwe, ujishughulikie. Si kusema tu hata iwe na unateswa. Sasa watu wengi wanakaa kwa kanisa na washughuliki. Angalia jue nini hii inamkula. Hebu nipe hii ya mwisho, ni gani hii? Ule.
Huduma.
Na mko wengi leo huduma eh? Chukua virago zako uende. Chukua haraka. Chukua. Umeshika. Umeshika. We nani? We nani?
Wewe nani umeshika? Mko wangapi?
Wengi. Tuko wengi.
Kama ngapi?
Wengi sana.
Kama ngapi hivi? Mko kama ngapi? Mko kama ngapi? Harakisha kuhesabu uniambie ni wangapi? Mko wangapi? Moto hii, mko wangapi? Fire all over. Fire in your kingdom. Mko wangapi? Mko ngapi? Kula moto. Mko wangapi? Mko wangapi? Utasema tu. Mko wangapi? Mko wangapi ndani yake?
No.
Mko wangapi?
No.
Wangapi?
Not talking. Not talking. Hatuongei.
Loose, come out. Go down. Enda chini. Toa madhabahu yako hapa. Tolea hapa chini. Mtaongea tu. Hii ni moto hii.
Kwani mnataka ubiri?
Nyie hamtaki ubiri.
No.
Nyie ni nani?
Tulisema hapana.
Nyie ni nani mlisema?
No.
Nyie ni nani mlisema?
Sisi ni babu.
Mababu. Haya.
Aliacha madhabahu yetu yeye.
Aliacha madhabahu yenu.
No.
Madhabahu yenu ilikuwa gani? Ilikuwa gani? Madhabahu yenu ilikuwa gani?
Tulitengeneza wakati mamake alikuwa anaolewa. Hatutaki.
Mlitengeneza wakati mama alikuwa anaolewa? Mkatengeneza nini? Mkasema nini? Fire. Mkasema nini? Go down. Mkasema nini?
Mamake si alituacha.
Mama aliwaacha. Mkasema nini kuhusu huyo?
Mamake tukasema hakuna huduma, mamake tulifunga.
Haya, chukua mizigo uende mababu. Chukua, vunja hiyo madhabahu. Vunja haraka.
Sasa kwa nini mnataka?
Hey, funga mdomo yako. Vunja hiyo madhabahu yako haraka. Vunja. Vunja haraka. Fire all over. Changanikiwa, changanikiwa, changanikiwa kwa jina la Yesu. Angaika, go down. Kila madhabahu ya mababu, go down. The name of Jesus. Enda chini. Chini, fungua haraka. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Chukua mizigo yako uende. Tolea hapa. Chukua uende. Unaenda. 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 Mababu, mnaenda. Chukua mizigo uende.
Kwa nini waliniacha?
Funga mdomo yako. Funga mdomo uende. Hapa ni kwenda. Hapa ni kwenda. Mmejua ni kwa nani eh? Huku hakuongewi. Funga mdomo yako mwende kuzimu, mababu na laana zenyu zote. Funga mdomo mwende. Tetemeka kabisa mwende. Harakisha. Nasema madhabahu. Kama ile Pastor Steve alitengenezewa hapa. Ile walisema wametoa 700. Waharibu mama na wamtoe kwa kuhubiri. Waue huduma. Ukitengenezewa madhabahu itaua ministry. Unasikia huyo anasema hiyo madhabahu tulitengeneza wakati mama yake alikuwa anaolewa. Kwa hivyo hata huyu hakuwa. Hebu inua mkono sema Bwana Yesu. Kila madhabahu walionitengenezea siku ya leo isiishi, hiyo madhabahu iishe kwa jina la Yesu. Na uhai wa Kristo ushuke ndani yangu. Madhabahu yote iliyotengenezwa nikiwa uhai na kama siko uhai leo, kwa jina la Yesu iende chini na maisha yangu iachiliwe. Mpe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Unaweza tengenezewa madhabahu. Sasa unaona wakati ambapo alikuwa na mama yake anaolewa, hapo ndio walimtengenezea madhabahu. Na hiyo madhabahu haitaki huduma. Hii ibada tuko nayo leo nataka uichukue serious. Mafuta kazi yake ni ya kuja kuinua mtu. Mtu ambaye hakuwa na kibali impatie kibali. Mtu ambaye mlango ulikuwa umejifunga ni ya kusaidia, ni uwezo zaidi yako. Maandiko inasema tukawa tukizunguka milima. Tukawa tunazunguka tu hiyo milima. Bwana akasema vile mmezunguka imetosha. Zakaria 1:18-21 inasema nikaona pembe ikawa hakuna mtu ambaye aliinua kichwa. Kazi ya anointing ya leo ni kukupatia uwezo uweze kuinua kichwa. Sababu huko watu wamefinyiliwa, umepata watu wamefinyiliwa, umepata hakuna mtu ambaye hata kamoja ambako kanainua kichwa chake. I want you to prepare. You open your heart to God. Ufungue moyo wako kwa Yesu. Na si kufungua tu. I want you to prepare. Nikikuja nikuguse na mafuta, sababu sasa niko kwa madhabahu ya juu.
Nikikugusa na mafuta usibaki wa kawaida. Usibaki wa kawaida. Utoke hapo huko uanze kwenda. Ninatafuta watu. Ninatafuta watu ambao watafanya kazi ya Mungu pamoja nao. Hii kazi ni nyingi. Hizi vyombo zote hiyo ni 3 point, karibu 3.2. Ukiweka generator inaenda almost inaenda 5 million. Na uone hiyo kazi nafanya peke yangu tu. Ni kama mashine kamoja huko tu ndio watu wa Open Heaven wamesema watanunua kala kimoja. Kuna hiyo mixer na hiyo whatever yake inatoka almost 600,000. Hii tu monitor unaona hapa tu sita nilinunua 420. So yote hiyo instrument yote unaiona mpaka generator 5 million. Sasa nataka niamini Mungu niweke, nataka kuweka screen kubwa hapa kutoka huko mpaka huko, ndio nione kama ndapiga huku kupande nikiendelea kumngojea Mungu. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana. Usipige makofi. Ni kazi tuko nayo. Na saa hiyo bado nalipa TV. TV inakuja karibu 4 point something miezi 3. Sasa niko na kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hivyo natafuta wana. Niliambia watu wa kesha natafuta spiritual sons, spiritual partner, watu ambao kiroho tutaenda pamoja nao. Friday ndakuwa na feet wash. Friday hii inakuja. Sababu tunaingia kwa Pasaka. Nitakuwa na feet wash Friday hapa. Hii yote natafuta kufungua watu. Sunday nitakuwa na meza ya Bwana. Sunday hii nitakuwa na Holy Communion. Monday itakuwa tarehe 6, ndio Easter Monday, nitakuwa na fresh anointing. Kwa hivyo weka kwa rekodi yako. Ukuje hapa ni kuoshe miguu vile Yesu aliosha mitume miguu. Friday, Sunday ukuje nikupatie meza ya Bwana. Na Yesu akifufuka sasa, hiyo Easter Monday nikuguse na mafuta. Make sure hizo ibada zote tatu huko. Tupelekane tuone ni wapi. Tuanzane na wewe Friday ni kuoshe miguu, hakuna mafuta, ni kuoshwa miguu, feet wash, vile Yesu aliosha mitume miguu. Friday, Sunday ni kupatia meza ya Bwana. Monday Yesu akifufuka, afufuke kitu kipya kifufuke ndani yako, ni kupake mafuta Monday hiyo. Sababu natafuta watu. Kazi hii ni kubwa, ni kazi nyingi sana. Natafuta watu wa kutumika na wakuwa watumishi. Wengine muingie kwa ushering, uwe usher huko. Wengine mujoin praise and worship. Ndio tukianza kwenda mikutano ya crusade, najipanga sababu ya macrusade, upate kuna watu. Saa zingine unaonanga tukifanya deliverance hapa kumejazana. Usikae tu kwa kanisa, tafuta ka department uingie utumikie Mungu. Ingia either kwa usher, wengine ingia kwa security, wengine ingia kwa praise and worship. Hata kama itakuwa nataka hiyo praise tuende tuwe na watu kama 200. Tukisimama hivi hata tukienda mkutano inakuwa ni mkutano kweli. Sasa usikae tu. Na wewe ni spiritual son na daughter, wewe ni mwana wa haya madhabahu, na wewe uwe mwaminifu kwa Mungu. Sasa uone hata zile sacrifice watu walipatiana za mwaka, sina kitu. Kwani zingefika milioni ngapi? Hizo za mwaka hapo. Unaona kila kitu yote napata narudisha kwa huduma. Hizi tu peke yake, hizi nne. Hii na hizi na hii, hizi nne tu hivyo pamoja na base moja, hiyo ni 1 million. Zingine nne hizo ni 1 million. Hizi nazo ipatie almost half a million. Hiyo mixer iko huko tulibadilisha, inaitwa digital, na ingine hapo, hiyo nayo ni 600. Sasa piga hiyo ni ngapi? Hata hiyo iPad Manu anatumia kutengeneza sauti. Alafu generator hiyo 1 point. Hata generator yenyewe ndio imebeba hiyo ibada. Hakuna stima. Huko sijui kulifanyika nini. Ndio imebeba hiyo, na kubeba hizo vyombo si mchezo.
Na ujue imetumia one phase, kuna phase bado mbili hazijatumika. Sasa mjue tuko na kazi kubwa sana. Na hiyo kazi inataka watu ambaye wanaelewa madhabahu. Mimi nimepigana kuwainulia madhabahu hapa Kariobangi. Madhabahu iko na Mungu. Hiyo kiti umekalia hakuna plastic. Hiyo kiti umekalia hakuna plastic. Mimi nimepigana kwa uwezo wangu niinue madhabahu iko juu. Sasa na wewe ukikuja hata kuleta sadaka yako kwa madhabahu, wacha kucheza na madhabahu yako. We ni mama, utatoa aje sadaka ya 50 bob? Hiyo sadaka itabeba nyumba yako, itabeba watoto. Lazima hata ibada yako kwa Mungu ibadilike. Ibada yako kwa Mungu lazima ibadilike. Niliambia watu wakesha hapa, hizo sadaka si mzuri. Nikaambia watu, sijui ilikuwa ibada nyingine gani, nikaambia hizo sadaka ni za mfungwa. Kuna sadaka ya mfungwa, ya mtu amefungwa. Hiyo ya asubuhi nimeona sadaka ni 24,000. 24,000 umetoa ngapi? Mama ametoa 2 na mimi nimetoa asubuhi 8. Kwa hivyo za nyumba yangu ni ngapi? 10. Hiyo ibada yote hao watu nilikuwa nao 12. Yes, ilikuwa 24. 14. Sasa hiyo ni ya watu wamefungwa. Mimi nimetoa 8 hapo. Mama ametoa 2. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia growth ya kiroho mpaka hata ya madhabahu yako. Hiyo miaka umeishi unatoanga 250. Hujawahi taka kubadilisha madhabahu yako, uanze kutoka ukue. Chukua sadaka yako sasa. Ndio niende nibadilike, nikuje nipaka watu mafuta. Take your offering. Chukua sadaka. Chukua fungu la 10. Ile bahasha mlipatiwa na Reverend Evans nitaichukua baadaye wakati nikipaka watu mafuta. Chukua sadaka. Chukua tithe yako. Usikae kwa madhabahu na unaiba fungu la 10. Utatokaje kwa hiyo madhabahu umeipata?
Bwana Yesu asifiwe. Apostle amesema ni wakati wa matoleo. Kwa hivyo uchukue bahasha kwa ushers, kama ni fungu la 10, matoleo yako ndio itakao kuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anakalia sadaka zake, mtu anainuliwa na sadaka zake ama matoleo yake. Suleimani akaenda mbele za Mungu na sadaka zake. Alipofika akafanya ibada zake. Mungu akamtokea akamuuliza, nilikuona kwa madhabahu, unataka nini? Hicho kiwango hakina watu wengi mpaka Mungu afike aguzwe. Sijui hapa kama kuna kipindi uliwahi kutoa sadaka tu, ati Mungu akakuja kwa ndoto akauliza, mwanangu, msichana wangu, kijana yangu, ni nini ulikuwa unatafuta mbele zake? Kwa hivyo kuna vitu zinaguza Mungu, si vitu tu za kawaida. Kuna vitu zinaguza Mungu. Na ili tubadilishe, lazima tubadilishe kutoa kwetu, kuabudu kwetu, tubadilishe vitu vingi sana. Biblia inasema tunatakaswa kila siku.
Hatukai na utakatifu wa leo, wa jana, wa last year. Hapana. Tunatakaswa kila siku. Wale wamesoma present continuous tense. Leo unaangalia unaona hii matoleo, nimemkosea Mungu, nimeiba. Unajua watu wa Kristo tuko na tendency moja, nimefanya umalaya, sijui nimefanya nini. Biblia inasema katika Malaki tunamuibia Mungu. Kwa hivyo haukai na utakatifu wa jana, unakaa na utakatifu wa kila siku. Wale wamesoma present continuous tense. Unaona hapa nimekuwa nikiiba, lazima nibadilishe hii. Hapa sijakuwa mwaminifu, lazima sasa niwe mwaminifu. Hapa nimekuwa maongeo yangu si ya utakaso, lazima nibadilishe sasa maongeo. Tumeenda anga nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tulisimama kwa madhabahu ya neno, mimi nilisikia yule mtu ako kwa hii nyumba anataka kwenda kiwango kingine. Basi uko mahali pazuri. Si ati tunapiga ndebe, lakini nikukwambia chukua virago ujue safari imeanza. Na hautaambiwa na mtu imeanza. Mtu wa kiroho atajua, akampiga na nguo, akajua sasa tunaanza kwenda. Kwa hivyo sasa usingojee uanze kuambiwa na apostle badilisha hii, fanya hii. Haha, watu wa kiroho wanajua hapa kwa nyumba hii tumeanza kukimbia. Ukibaki ni shauri yako. Ule hakuambiwa sasa ni masaa tumeanza kwenda, hapana. Alipigwa tu na nguo, vitu zingine akaacha, zile za kukatakata akakatakata, zile za kuenda kuagana. Kuna vitu tu ikiwa uko mtu wa kiroho ukitoka kwa hii ibada, kuna vitu utaenda muagane nazo, useme masengenyo, nimeagana na wewe. Ile madhabahu ya kwetu nizuia, nimeagana na wewe. Hii mambo ambayo imekuwa ikifanya nirudi nyuma, nimeagana na. Akakimbia, akakatakata ng'ombe, akaaga watu wake, akajua safari imeanza. I'm just preparing you. Wewe kaa hapo ukingoja mtu akuite kamati akuambie sasa tunaanza kwenda. Haha, hapa sasa ni gea zinaitishwa, ya kwanza, ya pili. Ukisleki utaambiwa na karo. Kuna ile gari ya gia inaitishanga, usipoipatia imezima. Wale tumeenda shule ya driving. Kwa hivyo sasa hapa ni ikiitisha, hata si sadaka. Kuna mahali itafika iitishe utakatifu. Kuna mahali itafika iitishe obedience. Kuna mahali itafika iitishe kiwango kikubwa cha sadaka. Kuna mahali itafika itaenda ikiitisha. Na kama we ni mtu wa kiroho utajua sasa hapa imeitisha utakatifu wa hali ya juu. Kuna utakatifu mpaka wa macho. Kuna utakatifu wa mawazo. Kuna utakatifu wa moyo. Uweki sasa vitu kwa moyo. Kuna watu utaenda mtengeneze amani. Moyo wako uwe na nafasi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu hawafanyi zile dhambi tunaziona. Kuna mahali itaitisha utakatifu mpaka wa moyo, kule hatuoni. Uwe ukisimama mbele zake sasa, ni kama hizo ibada apostle amesema ya kuvunja madhabahu, itahitaji sasa utakatifu wa moyo. Wewe ni mtu wa wivu, kuna mahali utauweka chini. Wewe ni mtu wa mchezo, ikifika ibada kuna mahali itafika sasa useme mchezo kando. Wewe ni mtu wa mchezo wakati wa maombi, kuna wakati tu utaomba tu. Hata tutakuwa tuko maombi na wewe uko maombi ya siku 42, hata zile haziko kwa Biblia, kwa sababu kutakuwa kumeendwa, watu watakuwa wamejiami. Sasa ujipange, ujue tuko anga gani, ujue tunaenda wapi, ujue ni nini sasa hapa inahitajika, ujue sasa ninahitaji kufanya nini, nikimbie kwa hii mwendo tunaenda nayo. Hautaenda kwa, ilikuwa inaitwa nini shuleni? Sijui ni walk ama ni nini. Na hapa umepangwa na watu wa kwenda zile 100 meters, utabaki. Uangalie tuko season gani, ujipange. Nikukutia moyo tu, sijakuja kukutisha. Nakataa kutisha watu. Lakini nakutia tu moyo uelewe. Ikiwa Apostle Ng'ang'a anaweza ona tu aambie Apostle kuja hapa. Na unajua Apostle Ng'ang'a ako kwa anga ya 10, watu wakiwa kwa anga ya kule chini. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa tuko na neema kubwa na Na anga ni ingine na mambo ni mengine. Hope umetayarisha sadaka yako. Kwa hivyo ni mchana mwema, sikuwa nimetoa ushuhuda na lazima wadugu siku zote. Mi sijui Nairobi kulibandilikanga, atutoleanangi ushuhuda. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu na sina hofu tena. Unajuanga roho yako imepata kitu ikiwa sasa unasikia wasiwasi umeondoka, ushindi ukisema hai na hii gari ikianguka. Bwana Yesu apewe sifa. In Timothy inasema anajua walio wake. Ikianguka si anajua walio wake, ataokoa wale wake. Wewe uko pande gani? Hauna wasiwasi. Na sasa huu mtoto kutaendaje na amemaliza shule? Anajua walio wake. Wewe ni wanani? Bwana Yesu apewe sifa. Sina wasiwasi tena, moyo wangu una amani. Kwa hivyo wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema na kando yako hatujaona mwingine. Ninakushukuru kwa uaminifu, ninakushukuru kwa ukuu wako. Unastahili sifa, unastahili hata kuabudiwa. Ninalihimidi jina lako, ninalibariki. Ninasema hakika wewe ni Mungu. Tumekuita na umekuwa mwaminifu, umeitika kwa maisha yetu. Tunakushukuru kwa kila jambo. Tumekuona kwa hii safari, ulituongoza Bwana Yesu, tukaenda kwa mtumishi wako, na ile kazi ulikuwa umetupa kule tulienda tukatimiza Baba, tukauona mkono wako. Sifa na utukufu zikuendee. Tunakushukuru kwa kila jambo. Asante kwa maisha yetu, umetuhurumia tu, umetupatia nafasi nyingine, japo tumetenda mambo machafu, tumewaza mabaya, tumeona mambo yasiyostahili, lakini wewe Yesu ni Mungu wa huruma, umetuonea huruma, utusaidie, usituache, ututetee na ukatupigania. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Hawa watu wanapoenda kutoa zaka zao, Mungu wa Israeli, ninaomba ukawabariki, ninaomba wakazae mara 30, mara 60 na hata mara 100. Biashara zao zisiende chini, maisha yao isibaki ya kawaida. Walinde na ukawafiche chini ya mabawa yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Mshangilie Yesu tu. Nataka tuanze tu hapa kwa wazee, wale wa fungu la 10 nitalipokea. Kama ni ile bahasha ulikuwa umepewa, kaa nayo. Apostle ameenda, hakuja ipokee. Kwa hivyo wazee wale wa fungu la 10 unaweza ukakuja. Bwana akubariki. Thank you. Sadaka, si muamke pale kwa wazee, hiyo roho yote muamke kwa haraka, ndio tufanye mambo kwa wepesi hapo kwa wazee, na hata hii roho ya pastors hii ya katikati yote. God bless you. Hii roho iko nyuma ya pastors. Nataka kuona mkiamka, usibaki watu wanapotoa sadaka. Usiache madhabahu yako ikiwa empty. Simama tu, simama tu, simama tu, ulete sadaka zako kwa wepesi. Fadhili zake za milele. Pande hii kanisa ya zamani.
Pande hii, anzeni kukuja mpaka huko.
Fadhili zake za milele. Fadhili zake. Fadhili zake. Fadhili zake. Fadhili zake. Fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema. Mshukuru Bwana ni mwema. Bwana ni mwema.
Tumekwisha kumaliza mambo ya matoleo. Apostle anakuja sasa, tunaingia kwa ibada. Na ibada ni gani? Next level. Next level ni nini? Ni kwenda kiwango kingine. Sijui wewe umekuwa ukitafuta kiwango kigani. Sijui nini hiyo unataka. Kwa hivyo prepare your heart.